Please, ulipata usingizi mzuri kwa kulala?
Sikulala mpaka leo hii sijalala siku tatu. Nadhani kama kulala vizuri ndo nitalala kuanzia leo kuamkia kesho nitalala vizuri nadhani.
Mzee Magoma ni shabiki mwanachama wa Young Africans. Tunafahamu hivyo. Kwa sio kufahamu haraka haraka, Mzee Magoma ni nani?
Mzee Magoma ni mwanachama wa Young Africans Sports Club ambaye nimeitumikia klabu ile, sikutokea kuwa mwanachama tu peke yake. Sawa eh? Nimechezea Yanga Kids. Sawa eh? Chini ya kocha, kuna kocha wetu mzungu nani? Lakini sisi Kids tulikuwa tunafundishwa na makocha wawili, Fideli marehemu na mzee mmoja naye simkumbuki. Wao ndio wanafundisha Kids, sawa bwana. Nadhani Kids nimecheza nao Pondamali, sawa. Nimecheza naye nani huyu kakake nani babake mdogo Manara mwenyewe Kasim, sawa eh? Nimecheza naye, kuna vijana fulani walikuwa TRA Kulwa na Doto hawa, majina nishawasahau na vile vile Jafari Abdurahmani, sawa, wote tulikuwepo Kids. Ila wenzangu walipata bahati ya kupandishwa wakawa B, sawa bwana, bado akawa na nyota nyingine mpaka wamefikia A. Baada ya kuona mpira umenishinda, ilibidi mimi lazima niwe mwanachama wa Yanga. Nikaomba wanachama 83.
Mwaka gani?
Sawa bwana. Nimechukua kadi yangu 83 kwa katiba ya 68. Sawa eh?
Ndio katiba ya kwanza ya Young Africans
Kwanza Young Africans Sports Club. Hakuna katiba nyingine iliyokwenda zaidi ya 2011. Ukitoka 68 2011.
mpaka 2011 ambayo ilifanyika marekebisho ya katiba.
Alifanya marekebisho yale 68. Katiba hizi nyingine zote ambazo kama mmepita klabu wanazizungumzia zile katiba ni nini, zile zote hazikuingia katika agenda za usajili. Maana hizi katiba zinakwenda kusajiliwa. Sasa baadhi ya viongozi wengi wa Yanga Afrika wanaopita pale, kwa sababu ni kwamba hawaonyeshi nia ya ushirikiano na wanachama wao. Wao wanajua kwamba usajili wa katiba unakwenda kwa msajili wa vyama vya michezo. Yule msajili wa vyama vya michezo sio msajili wa katiba.
Sio msajili wa katiba.
Msajili wa katiba ni Lita. Unaelewa eh?
Sasa turudi hapo ambapo ulipewa kadi yako ya kwanza. Ukiwa na umri gani na kwa mara ya kwanza unapewa kadi ya katiba mpya?
Mimi niko mdogo sikumbuki sana, lakini hebu ijaribu kuhesabu nyinyi vijana kwa sababu ndio mnaelewa eh? 56 mpaka 83 na kwa miaka mingapi? Nyinyi wenyewe ndio mnaelewa umri, sawa bwana?
Ndio. Ndio ukapewa kadi yako ya kwanza ya wanachama.
Nikapewa kadi yangu ya kwanza. Bado niko kijana mdogo. Niko mbichi.
Kwa maana Yanga sio mvamizi.
Sawa? Tawi langu mimi Uwarani Magomeni.
Tawi lako la kwanza
Tawi langu la kwanza. Uwarani Magomeni. Magomeni Mapipa. Sawa? Kipindi ambacho kinakuja katika mageuzi ya kuwa katika kampuni Yanga, kukawa na ugomvi mkubwa ulitokea, taharuki kubwa
chini ya marehemu Yusuf Manji na Madega.
chini ya marehemu George Castro
Mkondela.
Mpondela. Shida bwana. Ugomvi ule ukatoa pande mbili kwamba kuna Yanga kampuni
Ndio.
na Yanga Sports Club. Sawa? Kampuni walikuwa ni wale Mpondela, Yanga Asili Sports ndio walikuwa kina marehemu Mzee Akilimali.
Na wewe ulikuja na Yanga yako ilikuwa inaitwa Yanga nini sijui?
Mimi kwa kampuni kipindi kile ilikuwa Yanga kampuni, ambapo miafaka mengi sana ya kupata uasilia wa kampuni ilikuwa tunatoka kwa mfanya biashara Reginald Mengi, mzee wetu marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ushaelewa bwana? Hii story nakwenda nayo katika katiba ya
11.
2011 ambayo 2010 ni katiba halali hiyo sasa. 2011 haija ya pili hiyo haijafanya uchaguzi.
Inakuwa ni katiba ya pili hapo. Toka 68 mpaka 2011.
Toka 68 na 11 hii katiba haijafanya uchaguzi. Kila kiongozi anakuja anatengeneza katiba yake. Unaona bwana? 2068 Mpondela alipokuja nani alikuwa nani Marehemu Mate. Katibu mkuu huyo Mate alipokuja akatoa zile kadi za nani za Mate na Mayunga huyo. Alipokuja akatoa kadi za Za katiba 92. Unaona bwana? Zikaenda Mayunga akaja kazilisi Sauko kadi. Signature akawa niko yeye. Zimeenda 92 zikaja kadi za 2000. Ile 92 haijasajiliwa na hii 2000 haijasajiliwa.
Zikawa zinaendeshwa kama kihuni.
Watu ufahamu tu. Alafu na klabu ni kubwa na watendaji wale waliokuwepo katika vyombo vile wana kitu fulani kama kijiwoga woga waelekezi hivi. Unaona bwana? Tukaenda 2000 ikaja 2010, ikaja ya 2013 ambayo kidogo, lakini haikudili sana, imekwenda sana katika kubadilisha kadi. Hii ilikuwa chini ya Jamal Malinzi. Ilikuwa ni kikadi ambacho kama cha tembo kadi vile.
2013.
2013. Imetoka ile ikaja kadi gani? Nazo ndani, lakini sasa hata kuja nazo hapa nimeshindwa. Kama kadi nne hivi. Sio? Katika kadi hizi zote nne, kadi moja ndio inabeba katiba halali ya Yanga.
Kadi 4.
Katika kadi nne zote, kadi moja inabeba katiba halali ya Yanga ya mwaka 68.
Ni kadi ipi na ya mwaka gani? Ndo halali.
Hiyo ndio halali ambayo hiyo sisi kule mahakamani tulivyoshtaki katika kesi yetu ya kwanza, shahidi alikuwa Lita,
Msajili wa katiba.
msajili wa katiba. Sawa? Tulimuuliza katiba gani halali ya Yanga Afrika. Rita akajibu katiba halali ya Yanga Afrika ni ya 68.
Kwa katiba zote hazikuwahi kufika Rita.
Shida bwana. Sisi ikabidi tuwe nazo zenye nyaraka. Nikafunguliwa kesi ya kwanza na marehemu Mzee Juma Mwambero.
Mwaka gani?
Nakumbuka ni 2010 ile.
Ndio kesi ya kwanza.
Kesi ya kwanza hiyo. Huyo ndo mdhamini wa klabu mkuu. Sawa?
Wakati huo Yanga iko moja tu.
Yanga moja. Hayupo Mama Fatuma Karume katika udhamini. Sawa? Hayupo Mzee Jabiri Katundu katika udhamini. Sawa? Hayupo Francis Kifuko Mponjoli kwenye udhamini huo. Sawa? Hayupo Barozi Hame Mpongwe. Wote hawamo hao. Sawa? Klabu imekwenda imeshikwa na mfadhili wetu Yusuf Manje. Yusuf Manje anakuja pale kwa kukuta mgogoro mkubwa sana. Yanga kampuni, Yanga asili, Yanga asili Academia. Magrupu matatu hayo.
Kwa hiyo ilizaliwa Yanga nyingine
Yanga nyingine Yanga asili Academia.
2010,
Hiyo ilikuwa 2000 na kipindi cha Yusuf Manje ilikuwa na 2000 na ngapi tuseme?
2017, 16.
Kama hicho, kitu kama hicho.
17, 16.
Sijaweka kichwani sawa sawa. Unaona bwana? Mgogoro ambao watu tulikuwa tuzikani. Yaani akifa pale kama nani Yanga asili, watu hawaendi kuzika. Wale kampuni hawaendi.
Nimeshafikia hatua hiyo.
Wadui. Yanga kampuni hawaendi. Nani kafa Yanga kampuni? Yanga asili hawaendi. Sawa bwana? Lakini Yanga asili Academia na Yanga asili Academic na Yanga asili ya yenyewe ile original, hii Yanga asili Academic imetoka katika Yanga asili original. Sawa bwana? Baada ya kugundulikana kwamba kuna vitu vinafanyika kwa viongozi wala kina mzee Mzimba vilikuwa sio sahihi. Kwa sababu watu kipindi kile walikuwa wanapenda mgogoro utulie. Sawa bwana? Marehemu mzee Mzimba, Mwenyezi Mungu amweke mara pema, na walikuwa ni watu ambao wanaitwa sana bungeni. Sawa eh? Yalikuwa yanajiri kule bungeni, sisi tulikuwa tuyajui.
Kwa hiyo wakienda wakirudi hawasemi.
Wakienda wakirudi wasemi mgogoro unazidi. Mimi nilikuwa katibu mwenezi kipindi kile. Sawa eh? Katibu ongea, mimi naongea.
Kati mwenezi wa Yanga mawatawi.
Katibu mwenezi wa Yanga asili. Wakati ule kwa Yanga yenyewe ndio haijulikani sasa. Hawa wana mamlaka wale hawana mamlaka, hawa mamlaka hawana. Mimi ndo katibu mwenezi wa Yanga.
Mwenezi wa Yanga asili, yani Yanga wenyewe original.
Yani ukichukulia moja kwa moja kama sasa hivi ndio ule msemaji wa klabu. Kwa hiyo sio Shabani, usifanishe na Shabani Kamwe bwana.
Ali Shaban Kamwe.
Hali Shabani Kamwe yule Ali Simba. Watu wengi hawamjui kama yule Ali Simba.
Sasa tutaenda huko mbele,
Ushaelewa bwana? Basi mgogoro ule ulivolindima, mtu wa kwanza tulikwenda kwanza mahakamani.
Na kesi ikatakiwa ifanyike suluhu. Mheshimiwa akashindwa kuihukumu ile kesi. Vimemo vinatembea
Kwenda kwa mheshimiwa.
kwa mheshimiwa, usihukumu, waweke chini yao katika mwafaka. Tunawekwa chumbani, mahakama imetufungia ndani, tuelewane. Ngumi zinadondoka humo ndani.
Kwa mmepigana tena.
Humo ndani.
Yanga asili na Yanga.
Na kampuni. Mheshimiwa anapiga simu, jamani, au humu ndani kuna ngumi, watu wanapigana, mimi siwezi kesi, siwezi. Hakuna kukamatwa mtu hapo, utakamatwa vipi wewe na watu? Sio bwana? Hekima ya watu siwezi kuelewa hekima ile imetokea wapi. Mzee wetu Yusuf Makamba, sawa, akautaka ule mgogoro asuluhishe. Akatuomba tutoke kule mahakamani twende katika ofisi yake mkuu wa mkoa. Tukatoka tukaenda kwa ofisi ya mkuu wa mkoa pale, Makamba ndio yuko pale. Akatueleza, wazee wangu, mimi nataka sasa ili swala liishe. Kwa jinsi mlipofikia nyinyi chuki zenu, haliwezi kuisha hivi, lakini nitakukabidhini mtu wa kusuluhisha ili swala mpaka litakwisha. Sababu nchi inataka kuingia katika uchaguzi. Sio bwana? Tukamwelewa mkuu wa mkoa na anasuluhisha mgogoro ule. Nimemtafuta kijana mmoja yuko madhubuti tu, Yusufu Manji, ndio atakiwa msuluhishi wa mgogoro wenu.
Kwa maana hiyo Manji alikuja kama msuluhishi.
Kama msuluhishi.
Kwa mara ya kwanza.
Sio bwana? Ni kweli Yusuf akatuma watu wake, si tukaitwa pale hapo kwake ofisini kwake hapo Quality Plaza. Kufika pale katuweka makundi matatu mbalimbali, kundi huku, kundi huku, kundi ili hapa Yanga Asili tuko 30. Kundi ili hapa Yanga Asili Academic, kundi ili hapa Yanga Kampuni. Tulindima katika mwafaka ule kipindi cha miezi 6 ndio tumekuja kuelewana. Pita kutangaza mwafaka mpaka kwa mama yetu mstaafu, mama wa taifa, Mama Maria Nyerere. Tukaenda mpaka Musoma, wengine wakagaiwa hapa, tuende kwa mama yetu Mama Fatuma Karume, sawa, wengine wakaenda kwa Mama Fatuma Karume. Hakuna kitu ambacho sasa hivi Yanga cha kujilingia kama mwafaka ambao aliosimamia Yusuf Manji. Tusipinde pinde. Sawa? Hata kama atakuwa na baya lake, basi mazuri atakuwa nayo. Japokuwa Yanga wamekosa kumwenzi siku ambayo ya kifo chake. Sisi ile imetugonga mpaka katika roho zetu. Umeelewa bwana? Yule mtoto kajitahidi mpaka sisi wote tukashikamana, ikarudi furaha. Unajua furaha na hilo? Watu tunakumbatiana, nini, nini. Akina mzee Akilimali walikuwa Yanga kampuni. Lakini sisi tukaje si Yanga sisi tuko huko na mzee Mzimba, huku tena Kibo Mlinyi, tunashikamana wote tunafurahia. Mwafaka umepatikana, tunaingia katika uchaguzi. Sawa? Wanapatikana viongozi. Lakini pamoja na uchaguzi tulikuwa tumeufanya, bado katiba ile haijafikisha sehemu husika.
Bado mna katiba ya mwaka 68.
68. 2011 ndio tulifanya marekebisho sasa, ambayo hii haijafanyika, haijasimama kufanya uchaguzi. Kila anapotaka kusimama lazima litokee hili. Kila anapotaka kusimama lazima litokee.
Kwa mnasuluhisha huku huku muda unazidi kwenda.
Yaani huwezi kuamini. Huwezi kuamini hadi la. Msele bwana. Yaani kwa kama sinema vile.
Lakini nyie wazee ndio mlimkataa pia baadaye Yusuf Manji baada ya kuleta kwamba kuona Yanga kampuni, akasema miaka 10 ataichukua Yanga then atarejesheni Yanga. Ilikuwaje story hii? Ni kwa nini mlimkataa Yusuf Manji baada ya kuleta vision na mission hii ya Yanga asili na Yanga kampuni?
Ni mifumo ambayo bado haijakubalika katika ulimwengu wa dunia. Na sijawahi kulisikia soka hilo lipo kama Uingereza au Ujerumani wapi, sijasikia hilo. Mimi najua watu tu wawekezaji, wadhamini nini nini, mambo ya hisa, hii nalisikia, lakini la kukodi ndani ya miaka 10 alafu ataangalia kama atapata faida au hasara, ndio atatoa gawio kwa klabu. Sawa? Lile kwetu likawa gumu. Unajua unatakiwa usiwe mnyonge sana kwa mtu. Sawa bwana? Ukimkubalia mtu kila kitu, mwishowe atakuja nyumbani kwako atakwambia mimi namtaka mkeo. Utamkabidhi wewe?
Kwa sababu kila kitu ndio, kila kitu ndio, kila kitu ndio. Atakuja nyumbani sababu mimi namtaka mkeo. Utakubali?
Haiwezekani.
Unaweza kutoka na mapanga ndani. Kafika mbali au bibi? Sasa na marehemu sasa kuzungumza mambo mengi sana kwa sababu kisha kwa
Almarhum
lakini tunatoa zile sifa zake.
ndio aliwahi kuzifanya.
Sisi tukamwambia hii Yusuf itakuwa haliwezekani. Usielewa? Hii itakuwa haliwezekani. Sababu unaweza ukakodisha, unakodisha kivipi? Mlaba wake unakuwaje? Kamba hili hapana. Sisi wenzako, lakini hapa sasa tumefikia mwisho. Kwa sababu wewe sasa umeshatuchoka. Si wajinga? Mnakuwa wajinga, mnakuwa wajinga, mnakuwa mwisho. Sasa huko mbona anatutesa ujinga huu, mbona mateso? Umetuchoka. Tupishe. Tunafanya vile si kwamba tulikuwa na mtu labda, Maanake watu wengi wanakaa katika mgogoro wa Yanga wakisema yule yuko na nani? Tunamwangalia wale watoto wadogo wa jana ndio wanazungumza.
Nyuma yako kuna watu wa hovyo wanakutuma.
Yanga ipo. Yanga ipo hapo wale. Unaelewa bwana?
Yanga hip hop.
Yanga ipo hapo.
Wale Yanga hip hop.
Wale ndo wale. Unaelewa bwana? Unamtazama nyuma kuna nani? Mgogoro wa Yanga hakuna nyuma kuna nani? Mtu tu inamuuma kile kitu kinamkera. Sawa? Wanachama wakikutana wanakaa katika vikao vyao, jamani tufanyeje? Tufanye kitu hiki. Basi. Sawa? Mimi kama Magoma sina watu nyuma. Watu waliokuwa nao wao nyuma yao ndio wako kwangu mimi. Wale waliokuwa wao nyuma yao ndio wako kwangu mimi. Kwa hiyo unapotaka kunichunguza mimi huku mgongoni, kwanza anza wewe kujichunguza una nani? Alafu ndo unakuja kwangu mimi.
Sawa. MZEE Magoma, turejee kwenye point ya msingi. Kwenye ile statement inasema kesi ilifunguliwa 2014. Ndio kesi ilipoanza kufunguliwa na 2023 wewe ukawa umeshinda pamoja na wenzako. Sababu za kuipeleka kwenda kufungua kesi mahakamani ilikuwa ni ipi? Na je, wewe ni kweli ulishtaki bodi ya wakurugenzi hii ya wadhamini hii ya sasa hivi ambayo iko chini ya Mama Karume na wenzake, ama hutaki uongozi wa Engineer Hersi Said, ama nini kilikuwa kikiendelea baina hapa kutoka 2014 ambao ulienda kushtaki kesi yako na mpaka leo?
Sadat. Labda kuna kitu kimoja nikizungumzie kwa mapana tu. Inawezekana hii sasa ulolitia wewe sasa hivi hili inawezekana wale ndio maana wanakuja juu sana, Wanajua labda sisi tumewashtaki waheshimiwa akina Mkuchika, akina Mwigulu Nchemba, akina nini, usielewa? Kwa sababu wale ndio wadhamini wao. Sisi tumewashtaki wadhamini wetu sisi wa katiba ya 68. Sio wale. Sawa?
Ndio walikuwa kina nani sasa 68 na wadhamini mliowashtaki?
Wadhamini wa katiba ya 68 kwanza kabisa alikuwa aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Mangala Tabu Mangala. Sawa? Wa pili alikuwa Mzee Ramadhani Maulidi. Wawili tu walikuwa. Bahati mbaya ilikuwa imepatikana, mmoja amefariki, akabaki Mzee Ramadhani Maulidi. Mzee Ramadhani Maulidi ndio Yanga tushajigawa na Pan Afrika. Mzee Tabu Mangala kaenda kufia akiwa yuko Pan Afrika. Sawa? Ramadhani Maulidi yuko Yanga, lakini sasa umri umekwenda. Tunatafuta mambo mengi pale ya Yanga, Tutajengaje majengo? Tupate wafadhili watujengee nini? Utajengaje wakati wenye haraka huna? Unaelewa bwana? Nani tutampata? Tukachukuliwa na watu. Mzee Ramadhani Maulidi sisi tulikuwa tumfahamu. Mdhamini wa Yanga yuko Bagamoyo, twendeni. Tukampata ule mzee usiku. Ule mzee ni mzee mpaka kiasi kwamba ukimtizama usoni ana miwani ile lenzi kali. Sio, yani unalia wewe. Yeye ukimwangalia macho yako yanatoka machozi, lenzi imekuwa kali inakuumiza wewe. Watoto wake wakamtoa, tukakaa tukazungumza naye tukiwa na marehemu Mzee Juma Mwambelo. Sawa bwana? Tukazungumza naye bwana, hapa palipofikia Yanga inataka kwenda katika maendeleo. Jengo lile la Mafia tia maji tia maji liko pale. Wapangaji wanaopanga hawaeleweki.
Mwaka gani huo?
Ni 2010, 2008 nadhani. 2008. Unaona bwana? Tia maji, tia maji. Akasema jamani, mimi sasa hivi nimekuwa mzee. Sawa? Nahitaji kukabidhi nyaraka za Yanga. Lakini siwezi kukabidhini hivi mlivyo. Sawa? Njooni kesho, mje mapema, twende nikakukabidhini hizi mali mahakamani. Sawa bwana? Yule mzee kwenda kukabidhi mali mahakamani na kuwapa kwamba na madaraka yangu mimi sasa hivi awe nayo mzee Juma Mwambelo. Yani yule kawa mdhamini kupitia njia ya mahakama. Ule trustee. Sawa bwana? Na alikuwa mdhamini mkubwa. Sasa mdhamini yeye yuko peke yake. Lita wamesemaje? Wewe huwezi kukaa peke yako. Hapa inatakiwa angalau mwanzie watatu au watano. Mwambelo kaleta kikao kwetu sisi, jamani, tuko hapa sawa, tufanye mkutano kwa wanachama. Sawa bwana, ili tuteue watu wawili wa udhamini. Kikao kimefanyika star pale piko kui hapa ni inakuwa Starlight ile, Starlight Cinema pale. Tukapata ukumbi pale, tukafanya kikao, tukateua watu wawili. Sawa? Ramadhani mzee nani huyu? Juma Kambi. Sawa? Mzee Juma Kambi kakangu na mdogo wangu Muhammad Abedi Muhammad wamsaidie mzee Juma Mwambelo, sawa, katika bodi ya wadhamini mpaka hapa tutakapopata uchaguzi wa Yanga kupitia katiba hii.
Ya mwaka 2010.
Kupitia katiba ya 2011, sawa eh?
11.
Kesi imeendelea kule mahakamani kwa shtaki viongozi kipindi kile walikuwa wamekaa madarakani ni nani, viongozi gani? Ni Madega. Kwamba hii katiba ya 2010 sio halali. Madega, katiba halali ni hii, katiba ni hii.
Haimtambui Madega maana yake.
Wewe ndaje tena kuanzisha katiba hii kutoka ya 2000 na 2000 na ngapi na
10.
10, itakiwa hapa nafasi yake shika 2011. Yani ilikuwa kuna hii ya nyuma ya 92. Toka 92 itakiwa shika nafasi katiba hii ya 2011. Sisi tunatoka kwenye mwafaka, wewe tena unabadilisha katiba. Wakati swala la kubadilisha katiba ilikuwa tukae chini wote tubadilishe. Wewe badilisha kimya kimya, hii sio halali. Mwambelo akakimbilia mahakamani. Kafungua kesi. Kesi akashinda. Sio bwana? Klabu inatakiwa ifanyike uchaguzi na msimamizi mkuu ambaye atahakiki ule uchaguzi ni Lita. Kapewa mamlaka na mahakama. Umeelewa bwana eh? Kuja pale klabu Madega hataki kutoka. Na hataki kutoka, tayari kashashikiliwa na mdhamini marehemu Yusufu. Sawa?
2008, 2009.
Likawa sasa kijimgogoro kidogo kinataka kutokeza pale kati. Upepo tukauzima sisi wenyewe. Wacha wamalize. Kwa sababu hukumu inapotoka mahakamani haifi ndani ya zaidi ya miaka 11. Miaka ipo. Shida bwana. Sasa tutumie sheria gani? Madega anamaliza mkataba, anamaliza miaka yake. Twende basi ya michezo.
BMT.
Tukaenda BMT tukapeleka ile hukumu yetu nini nini. BMT wakawa na relay. Uzembe wa vyombo vya serikali ndio huo. Unaona bwana, unaegemea kwa mtu mwenye hela. Unaelewa? Mtu mwenye hela wao ndio wanamuona huyu ana haki. Wewe ulikuwa umepata haki, huna haki. Kwa hiyo Mwambelo alishindwa kuipata ile haki kupitia vyombo hivi vya soka. Marehemu no. Nani Waziri Mwakyembe hili analijua kipindi kile waziri wa michezo. Unaona? Marehemu Magufuli yuko madarakani, akawa analifahamu hili. Lakini kwake alikuwa halijamfikia kule juu, watu walikuwa wanataka kumpelekea. Maana wewe kwa amenyoka yuko hivi. Yeye angepelekewa tu yule. Yule angekwambia weka pale huo mpira uchezwe. Watu wakawa wanalizuia hapa chini. Nyumba nyeupe hiyo Watu nyumba nyeupe kule kuna nalizuia lile chini. Katika kuzuia wakatoa kadi ambayo kadi zile za Yanga ziruhusisha benki ya Posta na CRDB benki. Unaona bwana? Sisi baada ya kuziona tukaambia hizi kadi sio halali. Hazikutolewa na Yanga, wale ni watu wa benki, wale sio viongozi wa Yanga. Katiba yetu inasema kadi zinatolewa chini ya uongozi wa mwenyekiti na katibu, na ndio hao wanakuwa signature katika kadi. Shila bwana, serikali imeingia na jambo lake. Unajua serikali ikiingia na jambo lake basi kukubali, kukubali. Mara waziri wa michezo Mwakyembe kashuka mpaka Dar es Salaam. Sawa, mahakama ikanyoshewa mkono. Sawa, sisi tumefungua kesi ya kuzipinga zile kadi. Hebu zitizame hizo kadi nyuma zinazungumzaje? Maelezo ya kadi nakwambia. Kadi hii mali ya benki ya Posta. Sawa? Itakapopotea piga ripoti polisi, rudi benki. Tukamwambia hii sio mali ya Yanga. Kadi ya Yanga ni hizi. Hizi kadi ndio zilikuwa zimeleta ubovu wote, yani ubovu wote wa Yanga umetokea katika kadi hizi. Kuna watu ovyo ovyo hao wanasema kama alivyosema Ally Kamwe kwamba sisi ni ovyo, na watu ovyo ovyo wameingia kutokana na kadi hizi. Sawa? Serikali hiyo imeingilia kati, imezishikilia zile kadi. Na izungumzia hapa serikali ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezishikilia haramu kuwa halali.
Jamhuri
Akachukuliwa Msolwa akapewa ile kadi.
mwenyekiti.
Msolwa aingie katika kinyang'anyiro cha uchaguzi.
Wakati nyinyi bado mnapinga utawala wa Madega
Wa Madega, unaona bwana Na katiba pamoja na zile kadi, wale wakamchukua Msolwa wakamweka pale.
na katiba katika sinu kwa jeshi.
Kisetu si jeshi. Msolwa kapitishwa kawa mwenyekiti. Haramu ile.
Kwa pia katiba imtambui tena Msolla.
Haramu ile, katiba yetu mtambui Msolwa ni haramu ile.
Kwa katiba imtambui Madega, imtambui Msolla.
Msolwa. Msio bwana, ikaja Msolwa huyo huyo anaondoka madarakani, kaondoka kininja.
Dax ulikwisha.
Haujaisha muda wake. Yale mapinduzi baridi. Sawa, Engineer Hersi kaingia katika mapinduzi baridi ndani ya Yanga.
Engineer kampindua.
Hii katiba ndio ilileta mapinduzi baridi ndani ya Yanga.
Ripoti operation ya chini.
Bila Yanga wenyewe kujijua kwamba sasa hivi wanaingia katika sehemu ambayo sio. Sawa bana
Kwa maana hiyo engineer kampindua Mshindo Msolla.
Sababu ilivyotengenezwa katiba hii, Mshindo hakutakiwa kukaa. Kaitumikia Yanga miaka miwili. Kuna katiba mpya, wewe unatakiwa uondoke. Kama itawezekana wewe gombea. Sawa? Msolwa yuko katika jitihada za kutaka tena kurudi tena madarakani kupitia katiba hii.
Hii katiba mwaka gani?
Hii ya 2000 ndio hii ambayo anaongozea nani huyo Engineer Hersi 2020, si ndio bwana?
2020. Kwa hiyo Msolla akataka kurudi tena madaraka.
Akataka kurudi tena madarakani.
Na katiba hii mliipitisha bila tatizo lolote.
Hii haikupitishwa. Sawa eh? Hii haikupitishwa. Tunazungumza, tumekwenda katika mkutano pale Yemen. Sawa? Nisomee hiki kipengele cha 20 kinasemaje?
Kipengele cha 20. Hiki hapa.
Hiki hapa ambacho kinaanzia hapa juu.
Mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Young Africans na mapendekezo ya marekebisho ya katiba. Mapendekezo.
Mapendekezo sikutoa mimi, hii wao wenyewe wanachama wote wamepewa.
Kwa hiyo kwenye kupendekeza kuna Watanzania wasome. Ngoja narudie kuwasoma.
Sio bwana?
Kipengele namba 20 kinasema mabadiliko ya mfumo ya uwekezaji ya uendeshaji wa klabu ya Yanga na mapendekezo ya maboresho ya katiba. Kwa maana katiba ilikuwepo, kilichokuwa kinafanyika ni marekebisho na mapendekezo.
Marekebisho.
Sasa mapendekezo kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Uko right. Sio bwana?
Kwa hiyo engineer nyinyi hamkumpitisha kupitia katiba hiyo.
Sisi ndio maana sisi tukaganda katika katiba yetu. Baada ya kuiona hivi tu ikajanja ishaanguka pale katika ukumbi wa Yemen, tena mbele ya rais mstaafu Unaona bwana Yusuf Manji yuko pale, yeye alikuwa kama ni mgeni tu kaja, lakini mwenyewe mwenye mkutano wake ambaye mwalikwa ni Mheshimiwa Rais mstaafu.
Yusuf Manji.
Sawa? Na alizungumza, sio kila kitu pale mnaitikia ndio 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 ndio, hapana. Kama kuna neno ambalo mnaliona kwamba limekaa vibaya, basi lizungumze ndani ya ukumbi huu. Tukitoka hapa wote tuwe uniform. Sitaki kusikia mtu mwingine anazungumzia nje ya Yanga. Yaani nje ya ukumbi huu, Sitaki kusikia habari nyingine.
Sitaki kusikia habari nyingine.
Tumalize hapa hapa.
Hapa hapa. Mambo ya unyagoni uishe unyagoni.
Nilishuhudia ule mkutano na nilikuwepo katika mkutano, vijana watatu tu. Mimi, sawa, Geoffrey Mwaipopo na kuna jamaa yetu mmoja na vile vile ni mwanachama mwenzetu vile vile. Tuliongozana katika vile viti. Sawa bwana. Mimi haraka haraka nikakiona kikipengele kwa sababu imefanya kama kustukizwa. Hatukuisoma, yani migaiwa hivyo. Sasa nilipokaa pale nikaangalia mwanzo mpaka mwisho, nikatazama na huku kote huku, nikakuta kuna vipengele viwili ambavyo havifai humu ndani. Kipengele cha kwanza ni kwamba klabu iwe na wapiga kura au washiriki katika mkutano watano watano
Kutoka kwenye kila tawi.
kutoka kila tawi. Kipengele cha pili, Yanga haina mwenyekiti.
Na president.
Sio bwana, ndio mimi nitaka ninyanyuke pale, nilihoji lile, yani ilikuwa kama kucha ilikuwa limekwisha pale pale.
Siku ile ile.
Siku ile ile. Nilihoji lile, ili watu wajaribu kuliweka sawa, tujue kama tunaondoka vipi. Sio bwana, watu mic hawataki kutoa.
Na ulinyoosha mkono.
Kwa nimenyosha mpaka mheshimiwa anawaambia mpeni aongee.
Watu wakasema utaharibu.
Mpeni aongee. Wala akajua mimi nataka kupiga biti pale. Sema huyu atatuharibu.
Sio wanakujua?
Huyu ataharibu.
Wanakujua utaliamsha popo.
Huyu ataharibu, huyu ataharibu. Mheshimiwa baada ya kuona mimi wananigomea sana, alinyanyuka. Mheshimiwa mstaafu akaona hapo tena hapa patakuwa na matatizo.
Noma litatokea.
Alitatokea tu, lazima kutakuwa na matatizo. Sababu hata mlinzi wake mmoja alikuja kwangu mimi, sawa bwana, akanieleza hapa hakuna kuuliza swali. Nikamwambia ni lazima niulize swali.
Huyo mlinzi wa JK ndo akaja kukuuliza.
Mheshimiwa, bwana tutaki fujo hapa, hakuna kuuliza swali.
Kwa kwambia hapa hakuna kuuliza swali. Hapa ndio mzee tunaondoka.
Nikamwambia haiwezekani. Mimi ni mwanachama wa Yanga. Mgeni mwaliko alokuja hapa hakuja kwa cheo chake cha urais, kaja na cheo chake cha wanachama wa Yanga. Na katuweka wazi kwamba tukiwa na maswali ya kuuliza tuulize. Wewe kwa nini unakatalia hivyo? Sasa mheshimiwa alipoona tunabishana na mtu wake, akaona hapa, akatoka. Huu mkutano umevunjwa. Baada yeye anaondoka na mkutano unavunjwa. Haukwisha. Sawa? Wewe unakwenda kurekebisha katiba. Sawa? Si marekebisho ya katiba? Unakwenda kurekebisha katiba. Si ndio mkutano sisi wote tumelizia. Twende katika maendeleo ndio, twende maendeleo kisasa ndio. Tukafanya marekebisho ya katiba ndio. Sawa bwana? Wote tumekubaliana. Unapofanya marekebisho ya katiba, kinachofuata ni nini? Usharekebisha ile katiba tayari. Kinachofuata nini?
Kurudishwa kwa watu kupitia.
Itisha mkutano wa wanachama tena, tuipitie, tuone kimoja baada ya kingine, tuilidhie, ndio unapitisha pale.
Muipitie. Muiridhie.
Unaona bwana? Nashangaa vyombo vinavyotumika katika serikali yetu vinashindwa kuoja, kwa sababu baraza la michezo wamepelekewa hii katiba kwamba hii imepitishwa na wanachama, na wajumbe wa baraza la michezo walikuwepo wengine papa katika mkutano ule. Sio bwana? Wameshindwa kuuliza kwa minutes za mkutano, mkutano gani tena mpaka imepitisha? Sababu nyie mmeomba zako wanachama, sawa? Sisi tumelizia mfanye mabadiliko, lakini mabadiliko hayo mtakwenda kufanya mnaleta tena kwa wanachama tuyajue. Kamwe wakati anazungumza jana, yule Ali Simba, yule Ali Simba sasa tunamuita toka uwanjani, yule ni Simba,
Jina lake kumbe Ali Simba. Kwa nini Ali Simba? Baba yake si ndo Simba?
babake mpaka yeye mwenyewe yule ni Simba, yule sio Yanga.
Ali Kamwe.
Ali Simba sasa tunamuita yule uwanjani, mpirani yule, wote tulikuwa tunamuita Ali Simba. Yule mtoto anakuja uwanjani,
Kwa pale yeye mamluki.
sio yule peke yake, mpaka Manara,
Tutaendelea. Turejee hapo kwenye msingi wa Engineer Simon Patrick.
sio peke yake, mpaka yule mwanasheria.
Tutarudi. Turejee kwenye msingi wa Engineer Hersi kumpindua mzee Msola. Tupe story ilikuwaje?
Baada ya katiba hii kuipeleka baraza la michezo na nasema Baraka, kama wametoa Baraka Unaona, wakaenda msajili wa vyama vya michezo wametoa baraka, wakaenda TFF wametoa baraka, wale wakaingia katika mkutano wa matawi, sio mkutano wa wanachama wa Yanga, mkutano wa matawi club.
Tano matawi. Ndio.
Wakaenda kuwafahamisha wanachama kwamba hii katiba imepata baraka zote, imepitishwa. Kwa hiyo sasa sisi hapo tunachotangaza ni tarehe ya uchaguzi, itakuwa tarehe fulani ya uchaguzi.
Huku Msolla naye anahitaji kugombea.
Hapo natakiwa kufanyika mchakato wa kuchukua fomu. Mchakato utaanza tarehe hiyo, tarehe hiyo, tarehe hiyo, tarehe hiyo. Unaona bwana? Mimi nikaoje, alioipitisha katiba hii ni nani? Mbona tukuitishwa mkutano mwingine wa pili? Hilo Magoma wewe bwana, bwana. Unajua desturi za Watanzania jinsi zilivyo.
Sudi mbaya, sudi mbaya. Historia yako inakuhukumu.
Inanihukumu ile story. Yaani kile ukitaka kukioji kile kizuri wewe unaonekana mbaya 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 mbaya. Unaona bwana? Imefanyika uchaguzi. Nikamwambia hiyo katiba itakuja kuleta matatizo. Hiyo mnayofanya uchaguzi hiyo itakuja kuleta matatizo. Haina uhalali. Bwana hiyo. Watu wakafanya uchaguzi. Mimi sikwenda kuchagua. Sikwenda katika uchaguzi. Na wala kadi ya kitabu hiki mimi sina. Na ndio maana nakwambia Magoma sio mwanachama. Unaona bwana? Kwa sababu mimi kadi hii ya ATM ile mimi sina, sikuchukua kwa sababu hii katiba mbovu, sio katiba halali. Na ndio katiba ambayo sisi tumekwenda kuishtaki kule, ni pamoja na ili vipengele vyake viko ovyo.
Sasa mzee Msolla ilikuwaje sasa?
Solo katikati kashawishiwa tu. We tulia, unaja kugombea. Unataka nini wewe? Kapigwa kofi, kapigwa kofi, katulia. Solwa. Sio bwana? Kabaki injinia yuko peke yake.
Hamna anayempinga.
Hamna anampinga. Kachaguliwa. Sawa bwana? Lakini ukija katika taratibu za TFF hizo sheria zao, inatakiwa kiongozi akae madarakani miaka 4. Msolwa kakaa miaka 2. Msolwa akashindwa kujieleza. Hata katiba hii aliyoisimamia, yeye alikuwa rafiki moja kwa moja. Tena alikuwa anasema bwana, mimi sheria inaniambia nikae miaka 4. Tunaipitisha katiba hii. Lakini muelewe katiba hii itakuwa haifanyi kazi mpaka baada ya miaka 4 yangu mimi kuondoka madarakani.
Ndo then
Itumika hiyo. Mapinduzi baridi yakafanyika. Sio bwana? Yaani ile haramu tuko tunaisema sisi, jamani hizo kadi sio, hizo kadi za haramu. Sio bwana? Imetoa viongozi haramu. Viongozi hawa haramu wakawa wanagombana wenyewe, wapinduana. Sasa wamekuja wengine haramu zaidi.
kwa engineer ni haramu zaidi.
Sio bwana? Kwa sababu unapoisigina katiba, unapoisigina na nyinyi mkakaa kimya, we yule kiongozi atakayeongoza pale akiondoka, mwingine anaona kwamba huyu mbona alisigina hapa, kwa nini nisifanye hapa? Mkipiga kelele mbona yule mmemruhusu akae miaka 10 nani madarakani? Mimi mnaninyima kwa sababu gani? Katiba yangu inaniruhusu, naye atasigina, atatafuta kipengele chote cha kusigina. Nimelazimishwa mimi kuzungumza haya maneno. Sawa bwana? Sikuhitaji kuongea.
Kwa hiyo hapo hapo ina maana ile hukumu iliyotoka ina mnyororo wake unakuja mpaka huku kwa kina Engineer Hersi kwamba nao wote ni batili.
Hukumu iliyotoka ile ya Juma Mombelo imeishi ndani ya miaka 11. Kisheria imekufa.
Kwa hiyo wagusa kina Hersi.
Haikuhusu kina Iris. Sawa? Tulivyoona kwamba ile ina expire, sisi kwa sababu si ndio wenyewe tunajua. Sisi tukafungua kesi nyingine.
Wazee wa kesi. Wazee wa kuliamsha. Kaliamsha.
Lakini kesi hii tuliofungua sisi, hii mpya tuliofungua mpaka ile iliyohukumiwa ile.
Mpya hiyo.
Mimi nilimfuata Engineer Hersi. Sawa? Nikaongea naye. Bahati mbaya kipindi kile Yanga anashiriki katika mashindano ya kimataifa. Ushaelewa bwana?
Kwa maana ya mwaka juzi.
Mwaka juzi. Nikaongea naye, akanambia mzee wangu, hili halina tatizo, sisi tunapenda busara za wazee. Vizuri, kaongea vizuri kabisa. Na ni mtu ambaye akiongea hivi sijui kama utapita wapi. Ila sisi wenyewe tunaojua ile Yanga tunajua jinsi ya kupita.
Ila ukiwa mzembe mzembe
Ushaelewa bwana? Ukiwa legele huwezi kupita.
anakufunga
Hawa Yanga ipo hapo. Hawawezi kabisa.
Yanga hivyo hapo hawezi.
Hawawezi. Umeshaelewa bwana? Akanambia mzee wangu mimi nakubali kabisa hilo swala. Tucheze mpira. Tukishamaliza kucheza mpira, sasa sisi tunakwenda Sudan. Sisi tunaomba na wewe vile nguvu yako. Nikamwambia haina matatizo. Nje ya mpira tucheze. Sawa.
Lakini game unaona ngumu hii, akamwambia tumejiandaa sisi, tumejiandaa haya. Mpaka Sudan.
Na ulienda.
Mimi sikwenda.
Okay.
Tukafungwa goli moja. Wakati tunakwenda Sudan tunakwenda kufungwa ile goli moja. Tunatoka Sudan tunakuja kucheza na Simba ujue. Sawa? Kwa sababu sisi tunaelewa na Simba ilivyokuwa. Huu mpira mgumu. Injinia mpira mgumu. Injinia mpira mgumu. Injinia mpira mgumu.
Kusema mpira mgumu una maana gani?
Ni kwamba kila tukiangalia tunakuta kama wale wanatuzidi wenzetu wako vizuri.
Mambo ya ndele.
Sio ndele bwana. Mpira tu.
Sasa ndio unaangaliaje wakati hujacheza mzee Magoma?
Unauangalia si timu yako unaipa mezani. Timu yako unaipa mezani timu hii,
Usajili wetu na fomu yetu.
Na fomu yetu jinsi ilivyo, hawa wako vizuri kuliko sisi.
Okay.
Unaona bwana? Sasa itakuwaje? Itakuwa tutumie ila
Ila ndo nini sasa?
mazoezi ya nguvu. Ila ni mazoezi ya nguvu.
Kempo sasa kuleta wachezaji wanatakiwa waongezewe mazoezi.
Nguvu, sawa eh? Tukimbize upepo. Kwani mpira una nini? Ule mpira wenyewe unaodunda una nini?
Kuna upepo.
Si una upepo? Kuna gozi, sawa? Gozi la ng'ombe liko nje. Kuna nyama laini bleda liko ndani.
Alafu kuna upepo.
Alafu kuna upepo. Maana ile bila upepo huwezi kucheza mpira, utacheza vipi wewe?
Ndio.
Upepo si unafahamu wewe? Basi kama ushafahamu upepo basi najua umekuwa. Umeshaelewa bwana? Tukakabiliana nao Simba, tukatoka nao draw.
Ndio.
Nikakaa wiki mzima kwa sababu nimejua wako katika mapambano makubwa yale ya mechi kubwa kama ile, si vizuri kwa vuruga.
Wavuruga.
Wiki mzima wako kimya. Nikampigia simu, wakati ule waandishi wa habari wananitafuta sana. Sio bwana? Nikampigia simu engineer. Hakupokea.
Maana unamsumbua.
Kama namsumbua, kila nikimpigia hakupokea. Siku tatu. Ya tatu mimi nikamtumia message. Nikamwambia engineer, mimi sitaki kuongea na vyombo vya habari. Sawa, lakini vyombo vya habari vinanisumbua. Ili swala likoje? Wewe mzee tapeli wewe.
Anakwambia tapeli. Unataka kumtapeli nini?
Sasa mimi nikashangaa. Nishakuwa
Akakujibu kwenye message au alikupigia?
kanipigia. Tapeli. Sawa bwana, huo tapeli wako wewe. Nikamwambia mimi tapeli eh. Kwani alopanga meeting kukutana mimi na wewe nani? Nikaona kwa sababu kavuka ile mipaka. Mimi nikamwacha.
Ukajua bali leo sio siku nzuri kwa binadamu.
Sio siku mzuri kwake, au inawezekana kwamba wapambe, unajua kuna watu hawa nani hawa wanaitwa chawa.
Chawa.
Hawa chawa, hawa chawa hawa, hawa chawa hawa.
Naona kwamba tajiri umepoa, umepoa.
Usifanye masiara bwana. Hao mpaka jasho wanakufuta. Tunao sisi pale klabu wale unawaona wale wanakuambia wazee wazee wale wote chawa.
Wale kwenye baraza la wazee ambao hawakutambui wewe.
Wote wale chawa. Mimi sitaki wanitambue wale. Wao wanitambue mimi? Mimi sitaki wanitambue.
Wewe sio mwanachama.
Mimi sitaki wanitambue. Hii si ndo katiba yao? Watanitambuaje na hii katiba? Mimi simo katika katiba hii.
Wewe unakubali kwamba wale hawakutambui.
Mimi hawanitambui na kubali na mimi siwatambui.
Kufuatia katiba, sheria ya katiba.
Na mimi siwatambui.
Hata Hersi pia umtambui.
Nasemaje? Na mimi siwatambui. Wao wanitambui? Na mimi siwatambui.
Hata engineer pia umtambui.
Sijajua kauli yake anavyozungumza anitambui. Mnaweza mkampigia simu mnamtambua Magoma au hamumtambui?
Hii katiba inamtambua Hersi haimtambui.
Nataka kauli yake aseme yeye mwenyewe. Kwa sababu kama walivyosema wale wazee, walivyosema na wale vijana.
Kama walivyosema wazee.
Sawa bwana? Nataka kauli yake aseme ananitambua kama mwanachama au anitambui. Akisema anitambui na mimi simtambui.
Kikatiba utambuliki.
Ndio hivyo.
Wewe una kadi.
Na katika kadi yangu mimi, yeye hatambuliki katika katiba yangu, hatambuliki.
Manake engineer pia hakutambui.
Unakwenda mahakamani unakwenda kufanya nini? Kwani umeshtakiwa wewe?
Engineer hakutambui.
Mimi nimeshtaki katika katiba yangu.
Hujamshtaki mtu.
Sijamshtaki mtu. Sawa? Nimelishtaki baraza la wadhamini. Sawa?
Na ukagushi saini.
Hayo ndio maneno yao wao.
Tumuonyesha jana umegushi saini.
Nasemaje?
Watu wakasema mzee Magoma jela inamuita.
Swala mimi siogopi jela. Swala la mahakama, sawa eh? Kwani jela kajengewa nani? Si binadamu. Jela kama kifo.
Ndio maana ukagushi saini.
Mimi siwezi kugushi. Nitagushi kwani mimi niko court server wa mahakama? Mnatakiwa sheria mjue. Sio mnakwenda ovyo tu. Watu wanakuambia kagushi kagushi basi wewe kagushi. Ah. Unapopata summons ya mahakama inatakiwa iwe una court server wa mahakama.
Sheria hiyo.
Sheria.
Kwenda kuwasevu wale watuhumiwa, sio mimi tena. Sawa bwana. Sasa kama wao walitumia mbinu katika kesi ile ambayo sio yao, haiwahusu, hakushtakiwa Engineer Hersi, sawa bwana, Wao wanakwenda kufanya mipango kwenda kuipata ile hukumu. Sijui sheria za mahakama ziko vipi. Hii kidogo itanipiga chenga, lakini naweza nikalizungumza kijuu juu. Hivi kweli kesi ya mtu mwingine wewe unakwenda kuiomba upewe faili unapewa?
Kwa mahakama imekosea.
Siwezi kusema nimekosea. Labda kuna sheria inawalinda. Lakini mimi naona jambo kama la ajabu. Sawa? Mwezi wa 5 mwaka huu.
Mwaka gani? 2024. Juzi.
Wale wamepata hukumu ile kesi yetu. Ile kesi yetu sisi imehukumiwa 2000 mwaka jana ilikuwa 2023 mwaka jana Ushaelewa Mwezi wa 8.
23 mwaka jana. Na miezi 8 kutokea hukumu mpaka
Mwezi wa 8 mpaka sasa hivi wa 7 ni mwaka kasoro mwezi mmoja. Sawa bwana? Anayetakiwa kwa save wale ni mimi Magoma kupitia na court server wangu mimi.
lakini ukakausha.
Mimi nimekaa kimya, nimekausha.
Kwa nini umekaa kimya?
Mtu mzima lazima nitumie busara. Sawa? Ingekuwa Yanga inafanya vibaya, ungekuta sasa hivi nishawatoa mbio mbio wale. Yanga inafanya vizuri, inacheza mpira, ina timu mzuri.
Ndio. Ndio.
Kinachotakiwa hapa kifanyike nini? Ni kutumia busara.
Usiwavuruge.
Usiwavuruge.
Sasa hii alotoa barua ni nani? Kama wewe hapo unatuambia sisi ulikaa kimya kwa ajili ya kuipisha Yanga kwa sababu inafanya vizuri. Aliyetoa barua ambayo alizua kizaazaa siku ya juzi mpaka leo ni nani?
Huyu mwanasheria ni nani anaitwa? Patrick Simon.
Patrick Simon.
Sawa bwana. Alizungumza katika kikao cha jana. Wao ndio walikuwa wamefuatilia ile hukumu mahakamani.
Baada ya kuona barua, baada ya kuona simu kwamba Magoma ameshinda kesi, kwa hiyo wakabidi waende kufuatilia.
Barua nini? Wale sio kwamba baada ya kuona, wale walikuwa wanasikia uvumi tu. Mimi sijawasevu wale.
Ukikuwa wanasikia sikia,
Wanasikia sikia upepo upepo, ngoja tuende mahakamani.
kuulizia na
Kwenda kuulizia wakakuta ile kesi ipo.
wakachukua.
Wakaomba ile nani faili lile wakakabidhiwa.
Ndio wakakuta umegushi saini sasa.
Wao wenyewe ndio wanavyosema. Wao wenyewe wanavyosema. Ndio maana nikakwambia mimi sio court server.
Okay.
Sawa? Anayesevu ni court server wa mahakama. Mimi sasa ukiniingiza mimi siwezi kujua hilo.
Kwa hiyo saini uzitambui.
Sisi sijui kama yeye, kwani sisi tunajua Mama Fatuma Karume alikuwa haji mahakamani.
Ndio. Anameta mwakilishi.
Hamleti mwakilishi, yuko mwenyekiti wao.
Na Mama Karume kasaini.
Ndio alikuwa ndio nakueleza vipi? Nisikize mimi sasa. Mama Fatuma Karume alikuwa haji mahakamani.
Umri tena.
Umri umekwenda. Alafu vile vile huyu court server wetu, court server mahakama kakosa ushirikiano mzuri. Sawa bwana? Kwa mama, kwa sababu alikuwa kila akienda pale anaambia mama kasafiri kaenda Uarabuni. Sawa bwana? Majibu yanakuja mahakamani.
Mama kasafiri.
Mama kasafiri.
Kila siku mama kasafiri.
Sawa eh? Huyu mzee Jabiri Katundu, Yeye kapata operation ya moyo. Na katueleza, watoto wangu wewe, mimi ni Yanga. Lakini mambo ya Yanga sasa hivi, mimi sihataki.
Sitaki. Sababu ya afya yangu.
Kutokana na afya yangu imeshakuwa mbovu. Sawa?
Kwa hiyo anazidi kupungua.
Nasubiri tu. Wanazidi kupungua. Francis Mponjoli Kifukwe naye kajitoa.
Hataki kesi.
Yule kichwa ana matatizo ya kichwa na wewe. Sababu alikwenda kufanya check up India. Afya na wewe imekuwa sio mzuri. Mwenyekiti wao Abedi, yeye ndo alikuwa kijana katika wale wote wale. Yeye kidogo ndo ana nguvu kijana.
Abedi Mohamed Abedi.
Abedi Mohamed Abedi. Yeye akawa anashiriki mahakamani.
Naye akasaini.
Kasaini. Katoa samaze kasaini kenda mahakamani kujibu hoja zetu. Wakati anaulizwa na mheshimiwa, yeye kazungumza moja kwa moja kwa sababu sisi tulimwambia wewe pale Yanga hakuna katiba. Katiba halali ndiyo hii. Sawa bwana? Kuna watu wa aina mbalimbali wanapita katika uongozi. Sawa? Yanga sasa hivi hatuielewi jinsi inavyokwenda. Katiba hiyo tayarishwa hapa, sisi hatujachukua kadi kutokana na kwamba hivi vipengele vya rasimu ya katiba hii vimewatoa wanachama wa Yanga ndani yao. Yaani Yanga haina wanachama. Wanachama wa Yanga ni wale watano.
Kwa wale 95 hawana.
Wote si wanachama.
Lakini wao si ndio wanamchagua wawakilishi wao. Kwa mfano
Ndio sasa uone kama ni boshen. Wewe sio mwanachama, unamchaguaje wala tano?
ngoja basi. Katiba ya Yanga inatuambia tawi la Yanga linatakiwa liwe na wanachama 100, si ndio?
100.
Katika wanachama 100 itatoa watu watano ambao watakwenda kumchagua rais na viongozi wengine wa klabu. Lakini hao watu watano ambao watakwenda kupiga kura kule kumchagua rais, wao watachaguliwa kwanza kwenye tawi lao, kwamba tawi litachagua Magoma atakuwa mwenyekiti, Hilali atakuwa makamu, uchaguzi wa tawi.
Sawa sawa. Uchaguzi wa tawi. Sawa sawa.
Baada ya hapo sisi wanatawi wote tunakurizia, ni kama mfano wa ubunge kwamba hii wilaya ya Gongo la wilaya ya Ubungo, hii wilaya ya Ubungo hatuwezi watoto tukaenda bungeni,
Kutakuwa na mwakilishi wetu mbunge, si ndio maana si mbunge.
mwakilishi tunamteua sisi. Ehe, kwa hiyo ni kama vile
Sasa tatizo sasa hii football. Football sio siasa. Sawa? Ukenda kwenye siasa ndio unakutana na mambo hayo. Lakini ukenda katika football hakuna kitu kama hicho. Sawa? Wao walivyoizinisha ili la watu watano watano kila tawi, wale waliowachagua wale watu watano rasmi wanachama wao umekufa toka siku waliowachagua hawa wanachama watano. Unaelewa?
Kivipi?
Ikiwa we kama mwanachama huna haki ya kwenda katika mkutano. Sawa? Huna haki kwenda kuchagua viongozi. Huna haki ya kugombea uongozi. Wewe unasema ni mwanachama?
Haki ya kugombea, si wamesema una haki ya kugombea ukiwa kama mwanachama wa Yanga.
Nasemaje? Hiyo bosheni kwa sababu tayari ushawabana. Sio bwana. Wewe ushawatoa wale sio wanachama, atakuwa na haki vipi ya kugombea na yule mpenzi? Yule si mpenzi. Atagombea vipi sasa? Ina maana Yanga wale viongozi umefuta wanachama wa Yanga, umewafuta. Sawa bwana, wanachama wa Yanga ni hawa watano ndani ya tawi. Hata hizo ada unazochukua wanachukua kimakosa.
Manake wezi nao wanadhulumu wanachama.
Hey, wanadhulumu watu, wanadhulumu wapenzi, wale wapenzi sio wanachama. Ukiwa huna haki ya kuhudhuria katika mkutano, wewe sio mwanachama, ni mpenzi.
Sasa wewe unataka kifanyike kitu gani?
Yes, right. Hiki kipengele ambacho walichokuwa wamekiweka wao hapa.
Kigo cha 20 ndio maboresho, mapendekezo na maboresho.
Hiki cha 20. Maboresho haya. Hapa wanatakiwa lazima hiki kipengele wakitoe wanachama wote wa Yanga, liwe letu hili.
Wote wahudhurie mkutano.
Wote wahudhurie katika mkutano, usibague.
Tutaupata sawa ukumbi.
Hebu niambie ndugu yangu, ukiwa na akili hiyo utakuwa na akili kama ya nani huyu nani? Ali Simba. Ukiwa na akili hiyo tu utakuwa kama na hali ya msemaji wa Yanga Ali Simba. Nyinyi mnamuita Ali Kamwe, lakini yule Ali Simba, yule ni Simba, yule Manara wote Simba. Shele bwana.
Ali Shabani ni si
Tatizo la Ali Kamwe, kile kitengo anashindwa kutendea haki.
kivipi? Umri mdogo ama timu kubwa ama namna gani unasema hawezi kutendea haki? Na
Ubunifu wao, ubunifu waliokuwa nao wao ni ubunifu wa kukaa mezani kutayarisha jinsi gani ya kuwachafua watu tupate hela. Shele bwana.
wamemchafua nani sasa?
Wamenichafua mimi. Wamenichafua mimi. Sawa? Mimi sikwenda kupeleka, sikwenda kwa save wale kwa save katika hukumu yangu. Mimi sikwenda kwa save wale. Wao wanakwendaje mahakamani kwenda kuchukua jalada la mahakama, alafu wanaipeleka katika mtandao, wanaitangaza.
Inaonekana wewe umegushi saini, wewe tapeli, wewe una njaa.
Acha hiyo. Hayo yote alikuwa na njaa lazima awe na tumbo. Wote sisi hapa tuna njaa. Si una tumbo wewe? Utaki kula. Sasa kumbe nini?
Na hapa yenyewe njaa inaniuma.
Inakuuma, umeona? Kila mtu ana njaa. Kuchafua ni kwamba ni vipi walitakiwa wafikirie kwamba Yanga sasa hivi iko maeneo gani? Sawa? Ina nini mbele yake? Tuna jukumu gani tunataka tulitekeleze?
Kuna ngao ya jamii hapa.
Kuna ngao ya jamii na Simba. Tuna wiki mbili ya ngao ya jamii na Simba. Sawa bwana? Tukitoka hapa tunakwenda katika kombe la Afrika. Linahitaji mshikamano wa nguvu. Mpaka Yanga anafika fainali la kombe la Kafu ulikuwa ni mshikamano wa wanachama. Sio kutia na vidole machoni. Sawa? Mpaka Yanga inafika robo fainali ni mshikamano wa wanachama. Sasa wewe ukiubomoa ule mshikamano, ina maana wewe ndio uitakii mema. Wale walichogeuza kibao ni kwamba tayari washaandaa Ali Simba, sawa bwana, washaandaa Simba iifunge Yanga.
Ajenda zao.
Sawa bwana?
Kwa kina Ali Kamwe anataka Simba ifunge Yanga.
Iifunge Yanga.
Simon Patrick, Engineer Hersi.
Sawa? Wote, sawa bwana. Huyo engineer siwezi kumuongelea kwa sababu yeye hakuwepo katika Katika meeting ile. Sawa bwana?
Sasa si ndo rais, chochote kinachofanyika pale lazima atakuwa anajua.
Unaweza ukazungumza kwamba umenirekodi tu wewe. Umeniona mimi katika kikao, akakukwepa kwamba wale wamekwenda kwa utashi wao. Na wazungumzia watu waliokuwa kwenye kikao kile, wale ambao wamezungumza maneno hayo. Shele bwana. Wale wamekwenda kuchukua ile faili mahakamani, wameliweka katika mtandao kwamba Magoma amemuondoa Engineer Hersi madarakani. Sawa?
Ikiwa Engineer Hersi kaingia madarakani kwa kumpindua Mshindo Msolla.
Hilo tunalijua sisi. Sawa bwana?
Kwa maelezo yako wewe.
Sisi tunalijua sisi hilo. Sawa? Lakini wao walipokwenda hawakutaka, maana pamoja na mapinduzi yale, lakini si bado Yanga ilikuwa na utulivu.
Ndio.
Ulisikia sisi tumezungumzia ile, lakini katika kichwa chetu sisi tunajua kwamba huyu kafanya kitu gani.
Kama engineer kaingia kimakosa.
Kaingia kimakosa kafanya kitu gani.
Ni detector.
Ila Yanga kwa sababu inakwenda vizuri, tuiache.
Engineer ni detector kama vile Mobutu Sese Seko.
Siwezi kuelewa kwani Mobutu alipindua? Alipindua eh?
Mobutu Sese Seko alipindua.
Basi wana mapinduzi wote tuseme. Wana mapinduzi wote walikuwa wamefanya ndio unamfananisha na yeye. Lakini sisi hatukuliangalia hilo. Sisi tumeiangalia Yanga, usalama wa Yanga utakuwa vipi? Sawa bwana, tunataka tucheze mpira, tufike mbali. Sawa? Huyu bwana yupo kasimamia Yanga. Sawa bwana? Na bado hela inatembea. Hela Yanga inayotembea ni kwamba hela yeye yenyewe Yanga ile ina hela. Yenyewe Yanga ina hela.
Ina hela vipi mzee?
Ina hela.
Akiondokaga mdhamini tunakuoneni mnapata tabu, bakuli kofia hizo zinavuka.
Nasemaje? Akiondoka mdhamini mmoja, Yanga ina wadhamini wengi sasa hivi.
Ndio.
Sawa eh? Eh? SportPesa anaidhamini Yanga kwa bilioni 5 kwa mwaka. Sawa bwana eh? Nani Azam anaidhamini Yanga kwa bilioni 3 ngapi? Sawa bwana eh? Huyu mwenyewe GSM anaidhamini Yanga kwa bilioni 5 ngapi?
12.
13 hiyo.
13 eh.
Eh? Sasa 13 sisi tukiondoa tatu tutapeka bakuli.
Bajeti Yanga ni bilioni 24 na 5.
Nani kakwambia?
Wamepitisha kwenye mkutano mkuu juzi.
Wamepitisha tu wao wenyewe kwa matashi. Kwa sababu sio uhitaji ule, utashi wao ndio walofanya pale.
Matasha, uhitaji wa klabu unahitaji ufike kule.
Ulofanya pia ni utashi. Sijawahi kuiona Yanga mimi toka ingia madarakani hawa viongozi wakasema Yanga amepata faida. Wewe utasikia Yanga wamekwambia Yanga anapata faida.
Mwaka juzi walipata faida.
Mwaka juzi nani kiongozi?
Engineer Hersi.
Mwaka juzi.
Mwaka juzi walipata faida.
Kwa hiyo sasa hivi ana miaka 3.
Mwaka jana walipata faida.
Mwaka jana hakupata faida bwana. Mwaka jana amepata hasara, mwaka huu amepata hasara. Hakuna faida.
Mwaka huu bilioni 1.
Kiongozi ambaye ameacha pale faida na Yanga na akaacha hela benki ni Marehemu Madega tu peke yake. Sawa? Yule kaiacha na Yanga hela iko benki. Marehemu Madega peke yake. Lakini kila mtu anakuambia Yanga kuna hasara, kuna hasara, kuna hasara. Wewe unakula hasara ukimbii? Eh? Sehemu ambayo haina faida unakula hasara ukimbii wewe? Kuna faida bwana. Usitaki kutuambia si kama unakula hasara, pale kuna faida.
Ndio maana Yanga kila siku inapata hasara.
Ndio maana yake sasa, ndio maana mimi sitaki kuingia huko sana. Wananilazimisha mimi kusema. Unaona bwana, mimi sitaki kusema.
Watu wakina Ali Shabani kama wanasema njaa inakusumbua, kodi, una pa kulala, vurugu kibao. Jana wamezungumza maneno mengi.
Piga picha na nyumba hii. Ally Kamwe kama nayo hiyo nyumba basi mwambie tu. Piga picha na hii nyumba afu mwambie Ally Kamwe, hii hapa, hii mali yangu mimi mwenyewe, sawa?
Hii hapa. Hii ndo mali yako.
Na nazo tatu. Sio kama ni hiyo peke yake, ninazo tatu. Chanika kuna mbili, moja hii hapa.
Ya Magomeni ya urisi au Magomeni ilikuwa?
Magomeni ya ulisi ile.
Ah, okay.
Ile familia ya ulisi.
Hili jasho lako.
Ili jasho langu mimi mwenyewe na familia yangu na watoto wale. Sawa? Wale watoto wote wako ndani na wajukuu 11. Sawa? Wajukuu wapo ndani 11. Wako chini yangu mimi. Watoto wangu mimi watatu.
Wanasema wewe njaa, una kodi na kusumbua.
Ndio maana nikasemaje, mimi na yeye mwenye njaa nani? Wewe mpaka ukampigia makofi mtu. Wewe mpaka ukae chawa wa mtu ndio upate hela. Eh? Kama ni chawa. Vinginevyo ataibia Yanga katika njia za mtandao kwa sababu yeye ndio alopeleka i picha itembee katika mitandao ionekane kwamba mimi sawa bwana ndio nimezungumza yale maneno. Mimi ile hukumu nayo mimi mwenyewe. Kwa nini mimi sikuwapa wale mapema?
Kumbe wao wenyewe ndo walienda kuitaka.
Wale wenyewe wamekwenda kujitekenya wenyewe hapa katika walichokifanya pale ni kama vile ilivyokuwa kwa Aziz Ki. Sawa bwana? Aziz Ki ligi inamalizika tayari ushamsajili.
Ndio.
Umeelewa? Kilichofanyika hapo ni kwamba baada ya pale wale yule mtoto kwenda kwao wakaamua kulitangaza kwamba Aziz Ki bado hajasainiwa, wakati wowote anaweza akaondoka.
Bado hujamsajili.
Tuna asilimia 68 sio 60 ngapi?
Asilimia 60 ya kumsajili.
60 na umeona bwana? Kumbe kishasajiliwa.
Ile yote walikuwa wanatafuta hela. Kitengo cha habari cha Yanga Afrika kiko ovyo katika utafutaji wa hela. Ndio nakwambia.
Chini ya Ali Kamwe, Privadinho, Alwatan Abdulaziz.
Wale kiko ovyo kuanzia Ali Simba mpaka wale wenzake.
Kwa nini jina la Ali Kamwe ulitaki?
Kama hilo kwa babake mimi nilikuwa silijui hilo.
Okay.
Sio bwana? Mimi hilo nilikuwa sijui. Ile kama mimi nilikuja kulijua baada yeye kuwa mchunguzi nani Azam alikuwa mchambuzi pale Azam, ndo kumbe mtoto ndo anaitwa Ali Kamwe.
Mtangazaji, mchambuzi.
Kinakaa sana katika jukwaa, kinakaa upande wa Simba kule nini nini. Huyu mtoto kumbe sio bwana, mchambuzi mzuri tu. Nilikuwa nampa credit zake, mchambuzi mzuri.
Big up.
Kaja Yanga karibika. Anaita habari ya ushabiki wa Simba. Kaondoka Manara Simba. Kaja Ali Kamwe Simba.
Manara pia alikatolea ufafanuzi jana, amesema wewe humjui Manara. Manara amezaliwa nyumba tatu kutokea jengo la Yanga. Baba yake mzazi, baba yake mdogo, mkubwa, wote wamecheza Yanga. Kwenye rekodi ama historia ya Yanga ambayo inasema Yanga na makombe 30, makombe 15 yalitokana na jasho la wazee wake. Kwa hiyo yeye amezaliwa ndani ya Yanga. Labda wewe ndio sio Yanga.
Labda nilizungumzia hapo.
Ndio.
Manara kakaa pale Jangwani na anasema nyumba ya tatu. Najua kutoka pale unaingia kwa mzee Kisukari pale. Simba na vile vile. Sawa bwana. Lakini kukaa nyumba ya tatu sio kwamba wewe ndio Yanga. Momo naye anakaa pale. Lakini Simba.
Momo kumbe Simba.
Sawa? Za ndani. Yule mdudu.
Ah?
Yule mdudu.
Kumbe mnyama afu anachanganya changanya ujue.
We ile we acha tu, wako wengi tu. Usielewa bwana. Kwa hiyo Manara yule mtoto ni Simba, mimi namjua. Na sitake asirudie tena kuzungumza habari zangu mimi kwa njia ambayo anaizungumzia yeye. Mimi nitamweka wazi yule mpaka CCM alipokuwa.
Alipopata.
Pale Lumumba pale nitamweka wazi yule mpaka pale Lumumba nini kafanya. Yeye hajui kama mimi najua. Ila yeye kwa sababu anataka kunizalilisha mimi, mimi naweza nikampiga dongo yule afu nikamwomba radhi Sunday. Na Sunday naomba niwe radhi mimi. Kweli yule mwanangu, lakini mwanangu yule hana adabu. Sawa? Inabidi kidogo nimtaje. Nimtaje katika sifa mbaya. Kwa sababu mimi sana nimtaje katika sifa mbaya, Nimtaje kidogo huyu Manara katika sifa mbaya. Sawa? Mimi nadhani Manara jinsi anavyozungumza yeye kwangu mimi, na mimi ningemzungumzia yeye kwa kumtafakari na kumwangalia na muonekano wake na jinsi alivyo yeye, angeenda mahakamani.
Kama umembagua sababu ni mlemavu wa ngozi
Umeona eh? Umeona eh? Umeona hilo? Eh? Lakini hatua anayokwenda nayo yeye, mimi nitaipiga ile ya CCM kitu alichokifanya kule. Sawa?
ya utapeli.
Siwezi kujua kama utapeli kama siwezi. Hilo mimi hata hilo bwana, hata mimi silijui, sikusema mimi kama nimesema hivyo.
Alikodisha magari ya chama.
Sawa bwana?
Sasa sehemu alifanyaje?
Nalijua mimi hilo. Na ndio maana naweka akiba maneno.
Kuchukua magari kukodisha.
Sawa bwana?
Katibu mwenezi akanakodisha magari.
Nasemaje? Haya mengi utayapata. Kwani wewe una wasiwasi gani?
Ndio.
Mimi nipo. Ukisikia nimepotea, basi njoo kama utakuta kama nimekufa ndani, sawa? Njoo unizike.
Ile kesi ilompeleka jela si alikuwa katibu mwenezi akauza magari.
Bwana, nasemaje?
Magari ya chama yakaenda kuweka bondi.
Nasemaje? Hayo tuyaache. Mimi akiba yangu ndio hiyo. Kuna mengi ya kuzungumza mimi. Ndio maana namtaka Simon na vile vile. Hayo maneno yake anayozungumza.
Manara nyinyi ndio mlimchangia fedha ya kumtoa jela.
Nasemaje? Si kwa sababu baba yake si Yanga.
Okay.
Kasimu Yanga, babake mdogo. Kitwana babake mkubwa Yanga. Sawa bwana? Manara mwenyewe Yanga. Sasa si yule mtoto hatuwezi kumwacha yule anakwenda na maji. Sawa? Kwa hiyo shukrani yake yeye kwetu sisi ni kubwa, kwa sababu imemlea kupitia kwa baba yake, imemsomesha Yanga kupitia kwa baba yake mzazi.
Lakini kwenye swala la utapeli wa magari nyinyi hamhusiani.
Sisi huko hilo lake hilo tutalizungumzia baadaye baadaye, za ndani kabisa, baadaye za ndani tutazungumzia hilo, sawa?
Za ndani kwa nini alikuwa anaiba magari? Anakodisha magari ya chama.
Ndio baadaye sasa hiyo. Baadaye tutazungumzia hizo za ndani.
Akampeleka Kisutu na mambo.
Najua. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi yule hatumbagui katika njia zake yeye anazosema yeye. Yeye anazungumza Magoma ana nyumba. Nyumba yangu mimi hapa na sio nyumba moja.
Yeye anakaa kwenye apartment.
Anapanga.
Kama anapanga, kama kwanza Mwembe Chai alikuwa anakaa pale, alikuwa anakaa Mwembe Chai pale, sawa karibu na genge lile, kila siku akilewa kazi yake anaanguka tu pale katika genge.
Kumbe analewa.
Vibaya sana, alikuwa mlevi vibaya sana, anaanguka pale magengeni tu.
Analewa mpaka kuanguka.
Mimi namwangalia tu yule mtoto. Vipi we mtoto?
Yesu anaonekana mtu wa dini dini hivi.
Nani ana dini? Yule ana dini yule.
Kumbe yule mlevi.
Dini tu, ana dini.
Kuna tofauti ya mlevi na mnywaji. Mnywaji ni yule anayekunywa na zake nyumbani.
Anayekunywa yule, wale standard hawana matatizo.
Kwa hiyo ile mlevi.
Anayedondoka
Lakini mzee Magoma
anadondoka anakuwa na mpaka na vidonda, yani anakuwa na vidonda. Mimi nilikuwa namuonea imani.
Manara huyo
Lakini yeye hajui kama mimi namjua.
anakunywa mpaka anadondoka.
Hajui toka vile kipindi yuko mdogo, yeye hajui kama mimi namjua mpaka kipindi anachoka Mwembe Chai na yale mambo yanamtokea pale, yeye hajui.
Ya ulevi.
Sawa bwana?
Ya kudondoka.
Aache bwana kudondoka dondoka bwana, kubinua kama gari la mchanga bwana. Hebu mwambie ni kijana wetu bwana, yule kijana wangu bwana.
Anabinua nini? Anabinua nini?
Si anaanguka kila wakati, unaanguka vipi? Kunywa kiasi, rudi nyumbani.
Kwani mpaka leo au si zamani?
Sasa hivi sijui. Inawezekana sasa hivi kaacha kwa sababu kipindi kile ilikuwa zamani.
Pengine alikuwa na hela anajitafuta.
Umeona ya? Sasa yule Ally Kamwe mvivu wa kufikiri katika kichwa chake. Ana kitengo cha Yanga lakini anashindwa kubuni kitu gani ambacho cha kuendesha Yanga. Sio kwenda kuwadhalilisha watu. Sawa? Na hapa alipofikia kwangu mimi,
Kigoma mwisho wa leli.
yani hapa kaingia choo cha kike. Mimi nakueleza. Sawa? Ally Kamwe kitu alichokuwa anakitaka yeye katika meeting zetu za mikutano wanachama wa Yanga, eh? Anasema kwamba Yanga ina wanachama 80,000. Sawa? Watu 80,000 tutawaweka wapi? Katika ukumbi gani?
Mawazo yenu yenyewe ya kihovyo hovyo.
Mawazo yetu sisi ya kiovyo hovyo.
Tunaweka wapi watu 80? Hata hapa kwako wenyewe hawajai padogo hapa.
Baba akamsomesha sasa bwana, kala hasara babake maskini ya Mungu, anakwenda mpaka chuo, anapata fani ile, anashindwa kubuni kufikiri. Eh? Tuondolee hiki kipengele bwana. Sasa hivi kuna system ambazo nyinyi mwenyewe mnazijua katika mitandao.
Online.
Ndivyo ulivyo mkutano, mtu yuko kwa Zoom inazungumza.
Kwa Yanga mnataka mwende mambo ya kizunguzungu.
Ndio manake wanachama milioni 1.
Kwa mzee Magoma uko kwako una chat, una comment mambo, unapiga kura bwana, mimi namchagua Engineer Hersi.
Hapa hapa hapa. Napiga kula. Umeona? Napiga kula, naongea na mwenyekiti katika mkutano akiwa katika ukumbi, Zoom meeting.
Meeting, Zoom meeting.
Shele bwana. Unataka kuniambia Ally Kamwe hilo swala nayo alijui hilo? Sasa wa nini anakaa Yanga wa nini?
Mdogo akili, jambo kubwa hilo, jambo kubwa.
Wa nini anakaa Yanga? Si aondoke tuende Simba bwana. Arudi kwake.
Simba yupo Ahmed Ally.
Asione aibu.
Kule yuko Ubaya Ubwela.
Ndio akakae kule Azam asubirie. Si wako stand hawa?
Kumbe Azam stand bwana.
Ni stand Azam. Akitoka pale mtu kenda huko, akitoka pale mtu kenda hivyo. Shele bwana. Lakini huku Yanga anabugi. Huku anatupeleka kwenye mgogoro. Hawa watoto wawili hawa ndio hao wanakwenda kuwasiliana na Simba, sawa? Katika michezo yetu sisi tunaocheza na Simba, nakwambia mpaka mtoto nani huyu?
Haji Manara na Ally Kamwe.
Huyu nani huyu?
Simon.
Simon. Wanakwenda kuwasiliana leo, naamua tu kuwataja moja kwa moja, sitaki kuwaficha.
Ufichi. Leo Ubaya Ubwela.
Wanawasiliana ubaya ubwela. Wao wamezungumza, wao wamezungumza.
Sema Ubaya Ubwela. Sema Ubaya Ubwela.
Ubaya ubwela. Sawa bwana? Unaona bwana? Wao ndio wanawasiliana na watu wa Simba. Sawa?
Akina Salim Try Again kule.
Siwajui viongozi wa Simba kina nani. Mpaka sasa hivi mimi siwajui viongozi wa Simba kina nani.
Try Again yupo kule.
Sawa. Unaona wanawasiliana na wale.
Katus Magori.
Sawa? Hao hao ndio wanataka kutuzunguka sisi, Yanga tufungwe. Mechi ya goli 2-1, wale mimi nimewastua. Ilikuwa Yanga aondoke. Wale washaingia katika mambo yao, washafanya mambo yao. Ushele bwana? Alafu ile timu akakabidhi wazee. Huu mpira wenu nyie wazee, yani ule mpira lingefungwa ile goma lile, ingeonekana wazee ndio lo.
Mmefungisha timu.
Nikamwambia usitake kuangopea.
Wakati mechi iliyopita umempiga mtu 5.
Nikamwambia usitake kuangopea watu. Mechi yetu wote hii, usiseme mechi ya wazee. Na nyie mmo. Wewe unasusiaje wazee? Una maana gani kuwasusia wazee?
Njoo.
Una maana wewe kuna kitu ambacho umekifanya na mimi nakijua hicho kitu. Ole wenu Yanga ifungwe. Nizungumza katika vyombo vya habari. Radio Uhuru nadhani nimezungumza. Sawa? Tumeshinda. Sawa? Leo hukumu ya Magoma imetoka mwaka jana 2023. Inakaziwa hukumu iko mahakamani, eh? Mimi sijawasevu wale. Sijawasevu. Mwenye haki ya kuwasevu wale ni mimi.
Mwenye kesi namchukua court broker, court server, twende kwa save wale. Lakini mimi sikuwa save wale. Nashangaa leo lile faili mpaka wamepata lile faili, mpaka wamekuja kuwapata, wamepata hapa.
Mpaka saini za kugushi
Mpaka senda kugusi. Kwani ile kesi yenu nyinyi? Ile kesi haikuhusini nyinyi, sio yenu. Kama kweli mgushiwa, kuna chombo maalum ambacho kinachunguza hizo habari. Sawa bwana, atakayefanya hivyo ni mama.
Karume.
Sio wewe.
Mama Karume ndo anatakiwa sema bana, mimi saini hizo saini yangu. Magoma utaniweza saini imetoka.
Huyu anataka kuleta mgogoro wangu, ukitaka kuona unapotokea, anataka kuupeleka nani? Simon. Patrick Simon.
Ndo anaupeleka.
Huyu ndo anataka kuupeleka mgogoro wa Yanga huyu.
Huyo naye pia Simba.
Mdudu, mimi sina kwambia. Huyu ndo anataka kutupeleka katika mgogoro kwa sababu huyu
Sasa mbona Yanga Simba wengi?
sasa sijui kule juu kwenyewe, sijui mimi sielewi.
Hata GSM pia si Simba.
Sielewi huko juu kwenyewe, si ndo maporomoko yanapotokea, hata sielewi.
GSM pia Simba. GSM pia Simba.
Bwana, hata sielewi ndugu yangu. Huko mimi hata sielewi huko. Labda uende kama maporomoko yanatokea huko.
Lakini watu walimchukua Haji Manara kwa ajili ya kufanya promotion ya Yanga ili izidi kujitangaza zaidi.
Huwezi kumchukua mtu wa Simba. Kwani Yanga hakuna watu?
Mbona Senzo mlimchukua kutoka Simba?
Nani?
Senzo.
Senzo hana timu. Yule mwajiriwa tu katoka kule na timu yule. Lakini huyu tunamjua toka kizazi chake mpaka kitovu kilivyofukiwa. Mdudu. Alafu unampa yule sio afanye promote. Haiwezekani. Watu wa Yanga mbona wamesoma wengi tu?
Sema
Tafuteni watu wa promote kile kitengo.
kapigania Manara mpaka kufungiwa kwa ajili ya Yanga.
Kapigania nini?
Kufungiwa na gombana na rais wa shirikisho Wallace Karia kwa ajili ya kuibrand ya Yanga.
Kwani huyo rais wa shirikisho la TFF, sawa, mpaka yule anakwenda kufanya vitu kama vile ule uchawa kwa GSM, kwa Gharibu.
Eh?
Ule amefanya uchawa kwa Gharibu yule. Mpaka anaongwa gari, anaongwa gari kwenye harusi ile.
Sasa pale
Ni Gharibu ndo alikuwa ametoa ile gari.
ile sikapewa zawadi sio hajaongwa, yani kuongwa sana ongwa mwanamke, mwanaume anapewa zawadi.
Ile ndo kupewa zawadi eh? Sio kuongwa eh? Sio kuongwa.
Ile zawadi
Kapewa zawadi. Nafanya exchange hapo, si ndio bwana? Kapewa zawadi na GSM.
kwa kazi nzuri anaoifanya.
Kazi yake mzuri anayoifanya yeye, sio kwa Yanga.
Kwa nani?
Sijui sasa kama wewe unamsifia kazi mzuri, kazi gani anafanya Yanga? Kafanya kazi gani?
Sio kugombea rais bwana, haiwezekani Yanga hiyo, usituletee mambo yako.
Aliposema hivyo, rais aligeuka akamfungulia.
Kamati ya maadili ndio ikampiga bani.
Ikampiga bana. Kwa sababu ya nini sasa? Kwa nini wasimwachie tu? Kwa sababu kashaongea na rais kamwambia maneno hayo. Kwa nini wasimwachie tu?
Ametukana.
Hey, katukana, yale ni makosa. Sasa usiende ukaenda ukatukana kupita kiasi ukapitiliza. Humjui mtu.
Kwa anasema usicheze naye.
Nani?
Haji Sunday maana jana akasema mwambieni Magoma asicheze na mimi.
Kwanza mimi namwambia yeye akacheza anapochezaga. Sawa?
Utamfunguliza CCM.
Yaani mimi namwambiaje? Yeye akachezeje anapochezaga. Asicheze na Magoma.
Utamfunguliza ACP kabla hajaja CCM.
Hiyo akiba yangu mimi bwana, we niachie. Wewe huwezi kuuliza Magoma na nani mgongoni.
Magoma na nani?
Ndio nataka kumwambia yeye sasa.
Amekupa jeuri.
Niliokuwa naye mimi mgongoni, aliokuwa na yeye mgongoni ndio niliokuwa naye mimi mgongoni.
GSM kule.
Atajua yeye sasa kama yuko na nani, kama yuko na nani, yeye mwenyewe.
Na GSM. GSM. Na wewe pia kuna GSM.
Inawezekana kwa GSM, inawezekana rafiki yake GSM.
Wamekutuma.
Situmu mimi. Mimi nafanya kwa utashi.
Mahaba.
Mahaba yangu, mahabati yale. Sio kuna mahaba na kuna mahabati.
Wazee wamesema watu kubali, yani wazee wamesema sisi tutaka tumuonyeshe. Sababu unajua wazee wana mambo yetu yale.
Hawawezi.
Uogopi kurogwa.
Watoto wadogo wale. Wote pale watoto wadogo. Hiyo Yanga yenyewe inawashinda. Wanachukua hela tu wanakula basi wote wale watoto wadogo wanachukua hela wanakula tu wanagawana.
Mzee Motisha, Mzee Nyika, Msumi,
Hawawezi.
Mzee Mpili.
Wote machawa wale.
Mpili kasema atakufunga kama
Wale si mtoto ananunuliwa nguo na GSM. Yule mpira na anaveshwa na GSM. Yule anataka kupambana na mimi. Kwanza hata alipotokea mpira mimi sijui. Katokea wapi ndani ya Yanga?
Ikulili. Ikulili. Mwanachama nguli wa Ikulili.
Kwa kadi ipi?
Kwa umri wako unaweza ukajua ana kadi gipi.
Wewe hiyo kadi unakwenda kuchukua mwaka juzi, umri wako wote unakwenda kuchukua kadi Yanga mwaka juzi.
Kwa hiyo ndo kadi yake ya kwanza.
Ndio kadi yake kwanza. Kaibuka from nowhere ndio yuko kule anatangaza GSM wewe basi wewe unampesha nguo.
Mzee Msumi katoa kadi karibuni 4 za Yanga.
Kadi gani alotoa yeye?
Za Yanga.
4. Mimi sijaziona. Nikiziona nitatafakari.
Kasema wewe sio mwanachama wa kutambui.
Mimi sio mwanachama kwa katiba yao, nimekuambia hata mimi mwenyewe wale siwatambui.
Kwa hiyo mtambuani.
Wote tutambuane. Sawa? Kwa katiba yao mimi sio mwanachama.
Wanasema ulienda kwa engineer Kwenda kuomba chochote kitu.
Ila
Kwa hiyo engineer baada ya kukukatalia Magoma, hasira zako sasa kwambia tutaonyeshana. Ni kweli ulienda kumfuata engineer?
Mimi siwezi kwenda kumuomba yule. Yule maskini. Engineer.
Engineer.
Maskini. Engineer maskini tu. Pesa analishwa tu na GSM. Mimi nimuombe hela yule. Yule unamwona tajiri yule? Yule sio tajiri, yule ana hela kubadilisha mboga tatu basi. Yule sio tajiri. Sawa?
Engineer.
Tajiri aliyomshika yeye ndo tajiri.
Garibu.
Yule sio tajiri, yule anatumwa. Nenda pale, nenda pale, hivyo anavyofanya. Na kama atakuwa na rasilimali ya ziada, basi huenda yeye mwenyewe tu.
Mapambanaji.
Kwa upambanaji wake katika Yanga, sio nje ya Yanga. Nje ya Yanga alikuwa vile yule.
Kwa maana anaibia Yanga.
Siwezi kusema naibia Yanga. Nje ya Yanga hakuwa vile yule. Sasa hivi siku Yanga tunamwona. Basi
Anapambana.
anapambana, anajua kupambana.
Fanya Yanga kuwa bora.
Mpambanaji mzuri, anafanya Yanga kuwa bora.
Mbona umtaki?
Tunakubali. Sina kauli ya kusema mimi yule simtaki. Yule kiongozi wangu bwana wa Yanga. Hayo sasa mnazungumza.
Katiba ikutambui sasa unakuja kiongozi wako.
Hiyo mnazungumza. Sasa katiba hii kama hainitambui, basi mimi mpenzi.
Kwa hiyo unabaki kwenye upenzi.
Ushaelewa?
Lakini mpenzi kuna kikomo chake cha kutoa maoni yake.
Mimi mpenzi wa Yanga kwa katiba hii. Mimi mpenzi.
Lakini mpenzi kuna kikomo, uruhusiwi kwenda mahakamani. Kwani mpenzi anaruhusiwa kwenda mahakamani?
Nimekwenda kwa katiba yangu ya Yanga African Sports Club, ambayo ni katiba mama ya Yanga inayotambulika na vyombo vya serikali.
Okay. Rai yako ni ipi kwa watu ambao wanawachukua watu ambao unasema ni Simba kuwaleta Yanga? Neno lako ni lipi?
Mimi katika hilo ninalokuambia, mimi sina rai. Sawa eh? Sina rai katika hilo. Katika hilo mimi sina rai. Rai yangu mimi kwa wanachama wa Yanga na wapenzi basi.
Twende hapo kwenye hao ndo hawajalala siku nzima, unajua.
Siwezi kuwa na rai kwa, umeona hao ndio walioumizwa na hili.
Jana walijazana pale.
Sawa eh? Napenda kuwashukuru, sawa eh? Wanachama.
Napenda kuwashukuru wanachama wa Yanga.
Nawashukuru vile vile viongozi vijana wa Yanga. Sawa na? Sawa eh? Pia nawashukuru wapenzi wa Yanga, sawa eh? Kwa weledi wao waliouelewa, sawa, kwa haya ambayo yanayotokea.
Unawashukuru.
Nawashukuru. Na wasamee kwa matusi, kejeli, dharau, vitisho vyao, mpaka vitisho, messages ndio kama jeshi la polisi.
Kejeli, dharau, kebehi. Hakuna wamekutisha.
Nalishukuru mimi jeshi la polisi.
Vitisho vinasemaje? Watakutia kwenye mfuko wa lambo au mfuko.
Tutakutia kwenye mfuko wa lambo, tutakuteka wewe, tutakuua, tutakufuta nyumbani kwako.
Yanga anaenda mbali kiasi.
Umeenda mbali. Kama nyinyi hamwezi. Mimi nawaambia tu na nawaeleza hawawezi hilo swala.
Lakini taarifa polisi ipo.
Taarifa polisi ipo. Nashukuru jeshi la polisi. Nenda kafanya shughuli zako, usiwe na wasiwasi, sawa eh?
Tutakulinda. Daktari Samia atakupa ulinzi.
Atanipa ulinzi. Atanipa ulinzi. Na rais makini, Mama Samia Suluhu Hassan,
Anapenda haki.
Anapenda haki, mtoto wa kipwani, haina matatizo. Najua litakaa sawa tu hili.
Mzee Magoma, tofauti ya uongozi wa huu wa sasa wa Engineer Hersi na tofauti ya uongozi uliowahi kupita wa Young Africans ni nini?
Utofauti wake ni kwamba pesa. Sawa? Uongozi uliopita ulikuwa hawana mashiko ya uchumi. Sawa? Uongozi uliokuwepo sasa una mashiko ya uchumi. Sawa? Umeikuta Yanga ina pesa. Kwa hiyo hata kama wao wenyewe wanatoa pesa yao inakuwa sio nyingi, ni kidogo wanaongezea. Hilo tu ndio tofauti wake.
Lakini uendeshaji,
Uendeshaji mbovu, mimi siuone uendeshaji.
kwa hata uendeshaji wa sasa hivi.
Wanasajili vizuri. Sawa, uendeshaji huwezi kuwakwepa wenye mali. Wewe unataka ile mali iwe yako. Unawakwepaje wenye mali yao? Wenye mali ni wanachama. Sasa wewe unawakwepa wanachama, wewe utakuwaje uendeshaji wako mzuri?
Kwa vipi wanachama wakati wanachukua kadi kila siku, wanalipia kadi zao.
Wale wapenzi hawajijui, hawajitambui hao, unachukua kadi sio kule, hawajitambui. Wale ni sawa na wapenzi wanachangia klabu yao.
Okay.
Wanachama lazima uwe na haki ya wanachama. Mshele bwana? Uchague, uchaguliwe, upige kula. Ndio hivyo inavyotakiwa, ndio mwanachama kazi yake hiyo.
Wewe leo unakwambia wewe huwezi kuchagua. Watu watano ndio wanaenda kupiga kura. Nia yako nini? Unataka kuinunua Yanga kupitia kwa watu watano watano? Hizi 20 20 zilizokuwa hapa juzi, basi unataka kuwanunua moja kwa moja. Ili sasa mbona tushastukia tayari.
Kwa engineer la kuinunua Yanga.
Yanga not for sale bwana.
Yanga yuze, ogopa matapeli.
Hayuzwi, hayuzwi, hayuzwi.
Ogopa matapeli.
Ogopa matapeli. Na katika bango la ogopa matapeli. Yanga hayuzwi.
Wamekuita uende klabuni pale.
Nani? Wameniita kivipi sasa?
Jana Ally Kamwe kasema MZEE Magoma tunamkaribisha klabuni. Klabu haje tuzungumze, atoe hoja kama anazo na sisi tutoe hoja. Kuna wengine wanasema una miaka 6 hujafika pale. Na hata jengo limebadilika wewe hujui.
Inawezekana. Kama nafika na kwenda kufanya nini sasa?
Sio viongozi wako sio wako pale.
Nikaenda kwa viongozi nikafanya nini? Mimi sio omba omba. Unaelewa?
Wanaenda pale ni omba omba.
Wanakwenda pale omba omba wale. Mimi sio omba omba. Mimi najitegemea, napambana na maisha, nasafiri nje ya nchi kutafuta kipato kwa ajili ya familia yangu, nasomesha kuanzia watoto mpaka wajukuu. Sawa? Sasa unaponiambia mimi niende pale nikajiunga na wazazi wale omba omba, wale machawa, mimi sio chawa.
Wale wazee wote cha.
Wewe na mimi niko katika sekta gani dada Yanga? Sihitaji sekta na siko katika sekta ya aina yoyote.
Walitaka
Sekta yangu mimi ni kuangalia kiongozi anakwenda vizuri. Mpira unakwenda unachezwa, unatembea, sawa bwana, katiba inafuatwa. Basi.
walisha kufuata kwamba bwana MZEE Magoma, hebu shika hii milioni 10, hebu kausha basi ili mambo mengine yaendelee.
Na siwezi kufanya kitu kama hicho. Siwezi kuwageuka wanachama wenzangu.
Lakini walisha kufuata.
Hawajanifuata mimi.
Na ikitokea amekufuata
Wakinifuata naambia tukae na wanachama zetu. Sawa bwana.
milioni 10 MZEE Magoma iko pale.
Ipo ikumi si mimi hela milioni 10 kwangu mimi ndogo sana ujue. Sawa? Milioni 10 kwangu mimi ni ndogo. Jengo thamani yake milioni 300, sawa? Nitakwenda kuchukua milioni 10 ili iweje? Kaa na wanachama tukae pamoja, wanachama wenzangu. Sawa bwana? Tuamue pamoja.
Jambo lile limoja.
Jambo letu liwe hili moja.
Kama tukutaki Engineer Hersi, hatukutaki, umempindua Mshindo Msolla, ondoka. Tunakutaka, katiba inasema hivi, twende.
Na hatuwezi kusema kwamba hatukutaki, sawa? Tunakutaka, rekebisha hiki na hiki.
Kwa hiyo mantiki ya maoni yako yote kwamba unataka mabadiliko ya katiba.
Sawa bwana? Tunataka kuwepo na mwenyekiti, tunataka kuwepo mwenyekiti wa klabu.
Sasa
Huyu ndo atakayewabeba wanachama wa Yanga. Sawa bwana?
maana yake unataka kwa kifupi nilichokuelewa hapo, unataka kama Simba kuwa na mwenyekiti wa klabu Murtaza Ali Mangungu, alafu kuwa na mwenyekiti wa bodi
Leo kuwepo na rais. Kuwepo na rais. Au rais.
au rais wa bodi kama ambavyo Simba ilivyokuwa.
Sio bwana?
Na unataka hivyo hivyo.
Hivi vitu visiingiliane, ndivyo inavyotakiwa. Haiwezekani wewe mwajiriwa wa GSM unakuja kugombea Yanga Afrika, unachukua uongozi, alafu unakwenda kuzisimamia mali za Yanga.
Ndio.
Utasimamia kihaki?
Ataweza kawezaje kusimamia mali za GSM ashinde za Yanga?
Kwa sababu hapo tulipo GSM wameweka mkataba wa bilioni 5. Sawa? Lakini msimamizi wa bilioni 5 ni yeye. Hatuwezi kujua kwamba inatoka mfuko wa huku inaingilia huku. Hailipwi kabisa ile bilioni 5, utajua wewe. Lakini angekuwepo mwenyekiti yuko pale, anafahamu kwamba GSM anatoa bilioni 5. Lakini huyu mtu anayempa ni wake. Hawezi kutufanyia fair huyu.
Huyu ana fair.
Hana fair, ndio maana anakataa wanachama.
Engineer ana fair.
Yeye ni mbaguzi. Unajua unapokataa wanachama wewe ni mbaguzi, alafu una agenda yako ya siri.
Engineer ni mbaguzi.
Leo tukio kama hili unalitoa leo, ile kesi ya mwaka jana, ishaelewa bwana. Alafu wewe umekwenda kuchukua mafaili kule mahakamani miezi mitatu. Ulikuwa wapi usilitoa hilo toka
Akumbe ile kesi ya jana ilikuwa ndani miezi 3.
ndani ya miezi mitatu wamechukua faili? Ulikuwa wapi? Kwani usilitoe lile sasa? Ulitakiwa mapema waite waandishi wa habari, litoa hilo. Unavizia mpaka tunataka kucheza na Simba, wewe ndio unakwenda kulitoa. Huyo Ali Simba, sawa?
Engineer Simba,
Manara Simba, sawa bwana? Na nani Simon Simba.
Simon Simba, GSM Simba au GSM hayupo?
Hawa. Hawa. Sawa?
GSM hayupo.
Hawa watatu. Kwa sababu unatakiwa mtu wale unaowaona. Miondoko yao wale. Sio bwana? Sio wale unaowakisia, unaowaona miondoko yao. Sawa?
Sasa hapo hapo umetolea mfano wa uongozi wa Simba, namna ambavyo unaongozwa. Kuna mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti na rais wa bodi. Unadhani uongozi wa Simba ni bora kuliko uongozi wa Yanga kwa namna ya uendeshaji wao?
Uongozi wa Simba Haujakuwa na weredi tu. Sawa bwana? Lakini sielewi tatizo lao ni nini. Lakini katika ile mifumo walikuwa nayo, mpaka katika mkutano wanachama Simba walikuwa kwa makini, wamekataa ile nani? Wamekataa ile nani jambo la Yanga watu watano watano wamekataa.
Jambo la Yanga hili.
Wamelijua lile. Sawa? Wametuzidi kete wale Simba
Kwa uongozi wa Simba ni bora kuliko wa Yanga.
zaidi katika mifumo.
Na mpo tayari kujifunza kupitia uongozi wa Simba.
Na ndivyo ilivyo. Vilabu vyote viwili unajifunza kutokana na kosa la mwenzako. Nimeingia robo finali lakini 68 67 68, sawa bwana, haijulikani, lakini katika kumbukumbu tunayo. Sawa bwana. Nimecheza finali mwaka jana, si ndio bwana? Nimeingia robo mwaka huu. Sawa? Hizi mbili hizi sisi tumechukua mifano kwa Simba. Kwa nini Simba kila siku anafika robo? Kwa nini tunashindwa nini sisi kucheza robo? Sawa? Kwa tuangalie usajili makini wa Yanga. Mimi ndio namwambia engineer, hii habari ya Juma Balinya, Continue, nini hii inatoka wapi? Yanga haina hela. Nimemuuliza mimi nikamwambia Yanga haina hela. Kama haina hela wewe niambie mimi tu Magoma kwamba Yanga haina hela.
Wewe ungefanyaje?
Na watafutie watu wenye hela.
Wewe nao?
Nitakosa wapi watu wenye hela? Watu wenye hela nitawakosaje? Nao ningewatafutia watu wenye hela. Bwana Yanga haina hela, nikawatafutia bwana wenye hela hapa kaa nao. Sawa bwana, sajili timu mzuri. Simba anacheza kombe la Afrika. Wewe unakuja hapa kuja kuangalia mpira wa Simba. Uwaone pale wachezaji? Yule Aziz Ki sio mchezaji yule.
Wewe ndio ulisababisha Aziz Ki asajiliwe.
Ndio maana yake.
Kwa Aziz Ki bila Magoma asingesajiliwa Yanga.
Nakwambiaje, mimi ndio nilokuwa nimependekeza kwa Mshindo Msolwa. Yule Aucho na Diarra.
Diarra umemwona wapi?
Kombe la Afrika.
Za vijana.
La vijana lenyewe la timu nani, timu wachezaji wa ndani mpaka wanaingia finali.
Chani ile.
Kwanza background yake yote kwa mabeki wote wale mpaka goalkeeper mwenyewe yuko makini. Nikamwambia Msolwa, angalia sasa hivi fungua TV muangalie yule goalkeeper. Mshindo kamuona. Sawa? Wakafanya mipango, lakini sasa mimi sitaki kuwatangazia watu. Sihitaji zile sifa ambazo za kujibandika.
Wanataka sifa original.
Mimi nataka sifa original za kupewa na watu. Sitaki zile za kujibandika mimi mwenyewe.
Hata usiposema leo atasema ukiwa kwenye kaburi.
Watasema leo, wasiposema leo watasema kesho, wasiposema kesho, kesho kutwa watasema. Basi. Sio bwana.
Sasa tumalize. Mustakabali wako ama wenu ni upi baada ya hii kesi kukuwa mmeshinda? Nini ambacho mnakitarajia kukifanya ama ndio tayari mshaachana?
Mimi nitakutana na Engineer Hersi. Sawa eh? Nitamjaribu kumtafuta tena kwa mara ya 10 labda 20 nitamtafuta tena.
10. Atapokea simu?
Nitajifanya mjinga. Nitajaribu kutanguliza message kwanza.
Mimi mzee Magoma.
Unaona bwana, nitajaribu kupeleka message.
Au unaweza kuandika ubaya ubwela, mimi mzee Magoma.
Usielewe bwana. Nitamwambia tu bwana, bwana mimi Magoma. Sawa bwana. Kutokana na hali jinsi ilivyo na mambo yetu ya mahakamani, nataka tuonane.
Hap engineer huyo hapa. Namwambia nini?
Namwambia hukumu hii hapa. Hukumu hii yote, hukumu hii tumezunguka kwa kupinga hili swala hili. Natakiwa lazima wanachama washirikishwe katika mkutano wa wanachama wote wa Yanga. Hakuna kubagua. Alokuwa kiwete, sawa, alokuwa albino, sawa, wote weka, hakuna kubagua. Waingie kwenye mkutano. Sio watano watano, ile swala sisi hatulitaki. Sawa? Badilisha kipengele hiki, awepo mwenyekiti wa klabu. Tunaingia katika mfumo wa soko la hisa. Wewe unasema wawekezaji watatu, sawa? Sisi tunataka, sisi kama wanachama tukiwa na mwenyekiti wetu tunasema mwekezaji watatu ni mwanachama. Tafuteni wawili.
Mwanachama tayari kashapewa tiki. Wawili ndio watakiwa
We. Tukiingia katika soko la hisa zetu tunaingia tunanunua hisa zetu kama wanachama.
Bwana mzee Magoma kanunua hisa 2, kanunua hisa 1.
Tunanufaika kutokana na hisa zetu. Nyinyi mnanufaika na ng'ombe wa maziwa yule mlokuwa naye, mnamlisha nyama, mnakula. Sawa bwana? Na sasa hivi kilipofikia shibe ilipofikia sasa hivi ile chupa ya maziwa mnanyanyua hivi baada ya kukata kwa kipindi kile ulikuwa unaweka mlija, unanyonya watu hawaone. Lakini sasa hivi unanyanyua hivi. Kila siku Yanga anakula shibe ile kila siku Yanga anakula sala.
Shibe hiyo.
Budget inaongezeka tu bilioni ngapi? Nini? Bilioni ngapi kwa sababu ya chama? Budget inaongezeka kwa sababu ya chama?
Chama sio mchezaji wa kuongeza bajeti.
Sio mchezaji kuongeza bajeti. Sawa? Yule mchezaji sio kuongeza bajeti.
Tusajili kwa tusajili, nataka tusajili kwa malengo.
Mchezaji bora Afrika yule ana rekodi nzuri Afrika Chama.
Mchezaji bora?
Ana rekodi nzuri, mmoja mchezaji alimfunga magoli mengi Afrika.
Kipindi gani?
Si miaka hii 10.
Basi kashakuwa mzee yule, miaka 10.
Chama mzee.
Expired date yule miaka 10.
Chama mzee.
Chama mzee.
Watu wamemshangilia.
Mifumo yake ya mpira nayo haiendani na Yanga. Yanga wanakimbiza boli itembee. Chama kukimbiza hawezi, kukaba hawezi. Chama mzuri akiwa na mpira. Sawa? Sisi tumemsajili yule kiushabiki wa Usimba na Uyanga. Ndio maana yake kumsajili yule. Lakini ukisema Yanga labda imepungukiwa kule mbele, Yanga haina mapungufu kule mbele. Vile vyote vyuma, unatoa chuma unaweka chuma.
Kikwete alisema akikuibia na nyie tafuteni wa kuiba.
Sio kuiba kama yule. Unakwenda katika nyumba mbovu ya udongo unakwenda kuiba, unaiba nini?
Kwa hiyo Chama nyumba ya udongo.
Sasa kumbe nini?
Chama nyumba ya udongo.
Ndiyo maana yake.
Ulitaka ibiwe nani pale?
Kwa Simba baya. Simba sasa hivi hakuna mchezaji wa kuchezea Yanga. Ile Simba iliyopita hakuna mchezaji wa kuchezea Yanga. Nenda nje tu.
Hata Inonga.
Ndio nakwambia wote hakuna mchezaji wa kuchezea Yanga. Kila mchezaji wakati wote pancha tu zinatoka. Sasa mchezaji huyo. Wachezaji wako nje tu. Sio bwana. Kwa hiyo sisi tumemshauri yeye engineer bwana, angalia Simba wanaleta timu hapa. Ndio maana nakwambia tunaiga vile vile. Kuigana kupo, kama mwenzako kafanya vizuri na wewe unatakiwa muige. Sawa bwana? Mwangalie Simba analeta timu katika kombe za Afrika. Wachezaji wako wapo. Kwa nini uletewe na maajenti? Fungu la kupiga la wachezaji wale nani?
Nani?
Gede.
Gwere. Joseph Gwere.
Gwede si nani? Gwede si si ndio?
Kawafunga Simba yule.
Ka promote nani huyu Ali Simba? Sio mchezaji?
Alikama kampromote.
Ndio nakwambia wachezaji wengi wabovu wabovu wale kama anamshauri na engineer. Sawa, wachezaji wa kujaribiwa yeye ndio anachukua.
Okra Magic. Okra Magic pia
Yule bonge la mchezaji akifika, nakwambia bonge la mchezaji yule nini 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 nini, anamshauri bwana kwani hapa pancha haiwezi kupigwa, inaweza kupigwa, basi tumchukue yule. Wanaingia sala. Unamchukua mchezaji kwa kipindi cha miezi 6 au miezi 3, unamwacha, gharama za kumwacha pale zile hela zimekuwa nyingi, anakwenda mpaka FIFA kwenda kudai.
kwenye mkutano mkuu
Kwenye mkutano mkuu unasema umekula hasara. Uone kama unajipa wewe hasara? Hivi linalo vile wale wajumbe wanaingia katika mkutano ili nalo hata kuona waone. Ndio maana tunataka sisi tuingie wote. Tukiingia wote serikali zetu tunahoji. Kwa nini tule hasara kwa kila siku kuchukua wachezaji wabovu? Tunapoteza hela yetu.
hapo, kwa nini bajeti ya Yanga ikipitishwa watu hawa comment chochote?
Hawezi comment. So nakuwa tayari washachukua nauli 20 20. Wata comment.
Kumbe engineer anatoa nauli.
Ai, nauli wanachama. Wanapewa nauli 20 20.
Engineer anawapa.
Anawapa 20 20.
Hiki kwenye katiba ya Kenya hii.
Haipo hiyo.
Hii inaitwaje? Ni tunawahonga, tunawapa nauli.
Ah, hii ni nauli.
Sio hongo.
Sio ongo, ni nauli. Sasa ikitumika kama ongo labda katika mambo ambayo watakayotaka kuyapitisha, yapite kiurahisi, kwa sababu kila siku ukizoea kupewa chini chini chini, kuna siku namba hii nataka ilipite, wewe huwezi kulikatalia hilo, litapita tu.
La mwisho tumalize, Mzee Magoma, wamesema hautakiwi kukubaliwa kwenye tawi lolote la Yanga ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Maana yake tafsiri yake wewe mpaka kufa hutakiwi kuwa kwenye tawi lolote la Yanga.
Anasema hivyo nani?
Wazee leo kwenye kikao chao.
Watoto wadogo wale. Wale watoto wadogo. Hakuna wazee pale.
Wale kumbe si wazee.
Nakwambia hakuna wazee, wale janja widi tu. Shelewa? Wale kaza kwa wanamtoboa toboa, wanamtoboa toboa pancha ni Engineer Hersi basi. Mzee hivi wamepitisha, upepo umetoka tayari.
Wamepewa hadi baraza la wazee.
Ndio sasa ukipewa hilo baraza la wazee ndio faida yako unataka kuitumia vipi? Ndio ile pancha. Wanakwenda wanapiga pini au wanachukua mafungu au wanakwenda nyumbani kwenda kula dagaa. Wale wazee bwana.
Kumbe wanaokota.
Pale kwenye maokoto tu. Ndio nakwambia wale hawawezi kufanya kitu chochote kwangu mimi. Hawawezi kuthubutu kwanza.
Hawakuwezi kiuchawi, hawakuwezi kiserikali, hawakuwezi kwa hela.
Wajaribu. Serikali si yetu wote. Kwani serikali yake? Serikali ni yetu wote sisi. Na ndio maana hata Manara namwambia kwamba wewe kama unataka kuniangalia mimi, Mimi raia wa Tanzania. Tena sitoki mpakani.
Kama yeye alivyoomba.
Mimi sitoki mpakani, mimi ni Zalamu Republic. Kwani sasa hao wanaosema hivyo, ni wale kina Ally Kamwe.
Wale ndio Simba wenyewe, ndio wanaoiharibu Yanga. Kiongozi wa Simba mimi nitafuta anataka nini kwangu mimi? Kiongozi wa Simba anakuja kwangu mimi anataka nini? Sawa? Kama ujirani sawa, tutaongea kwa sababu ni si jirani yangu, huwezi kumwacha kwa sababu yule Simba ndio usiongee naye. Kuna watu wanazaliwa katika familia humu ndani kuna Simba, Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Huwezi kumchagulia mtu urafiki. Sawa? Na unaongea naye, mdogo wako, we Yanga, mwenzako Simba.
Maisha yanaenda.
Ali Simba yule pale anajifanya Yanga, babake Simba yeye anajifanya Yanga. Ndio maisha yanapokwenda.
Kumbe anajifanya sio.
Anajifanya sio Yanga yule. Sio. Sasa hao ndio wanasema kwamba oh, yule sio la Simba, yule si wa Simba, yule mtuba sio nini. Wao ndio wanatumikishwa na Simba. Kwa sababu hili swala langu mimi lilikuwa sio muda wake mwafaka wao kulipeleka katika mitandao ya kijamii. Ili la ngumi waliokuwa wamelitoa wao ilikuwa sio muda mwafaka kulipeleka hili katika mitandao ya kijamii. Kama mimi ninavyosema, hukumu yangu nilikuwa nimeipata mwaka jana mwezi wa 8, sina muda mwafaka wa kupeleka kwa viongozi au kulitangaza ndani ya vyombo vya habari.
Umeamua kuchuja.
Nasubiria kuna siku na muda wake, haina jina.
Kuna siku ambayo haina jina.
Mimi nitakaa nao wale, nitakaa nao, sio kuliamsha, nitakaa nao kiungwana, kiubinadamu.
Utaliamsha kiungwana.
Bwana kuna 1 2 3. Umeelewa bwana? Sasa yeye nitamsikiliza kauli yake atakapozungumza, ndio nitajua huyu yuko sawa sawa au huyu mimi hanitaki.
Ndio utajua. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Mshaelewa? Huyu mimi hanitaki ile.
Yaani huyu alitaki kwa hapa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Okay.
Sawa? Hapo tugawane mbao.
Majengo, mbao. Wazalamu wanasema tugawane mbao. Yaani jahazi lishatota ili. Tugawane mbao tutajua nani anaanza tugawane mbao.
Lishatota ile. Na litote tugawane mbao. Ushaelewa?
Nani atakayefika pwani. Sawa. Kuna wapi viongozi labda wa siasa wameshakutafuta?
Viongozi wa
Wa kisiasa. Tunafahamu hizi timu, unajua wapo viongozi wa kisiasa labda MZEE Magoma namna gani?
ukweli kiongozi wa kisiasa kama hajakutafuta kwa kipindi hiki, basi ujue wewe huna kiongozi wa kisiasa. Sawa? Mimi kwa wakati huu.
Wakati huu tunajua tunapoelekea.
Kwa sababu wakati huu ndio natakiwa wale mimi wanitafute mimi. Hata ile kwa pole, kwa sababu ndani ya mitandao kashfa, matusi, nini nini, watoto wadogo wanakejeli nini,
Watoto wadogo wanakukejeli. Wanakuambia una njaa, una pa kulala, kodi.
una njaa, unafikiri kama vile nakwenda kwao nakwenda kula. Sio bwana?
Unataka engineers usafiri naye, umesema engineers anakula peke yake, vurugu ni nyingi.
Nisafiri naye nini? Kusafiri naye manake nini?
Wewe tukuulize manake nini?
Wanaosema si kusafiri naye
Wewe umesema engineers anakula peke yake, anasafiri mwenyewe.
mimi sijasema hivyo bwana. Mbona unanikoti vibaya bwana?
Wao wamekutilia maneno kumbe. Ndio maneno mtandaoni ujue.
Mbona kwani nani anazungumza hivyo?
Mtandaoni, sio mtandaoni ni kama jalalani.
Ndio hiyo habari ya mtandao hiyo, ndio maana nikasemaje? Hizi habari za mtandao wale ndio wanazichunganisha wao. Mimi siwezi kulilia kusafiri naye, nisafiri nini maana yake kusafiri?
Kwa hiyo sio kocha, sio mchezaji.
Alafu mimi mtoto wa kiume. Sawa? Mimi mtoto wa kiume. Siwezi kulilia kusafiri na yule nasafiri maana yake nini kusafiri? Wao wenye mifano ya watu wanaofuga maziwa ndio wanataka kusafiri.
Kumbe kuna watu wana mifano.
Wanataka kutumbua. Wana mifano.
Lakini nani?
Watu tu wana mifano. Hao wenye mifano, sawa?
Ya dada zao.
Na dada zao, wao ndio wanataka kusafiri.
Kuna ma Europe, ma Dubai.
Kwenda wapi sijui kwenda wapi Dubai sijui anakwenda kule wanaibiwa na hela huko huko Dubai. Na wanawake wanasafirishwa na wake zao huko, wanaibiwa na hela.
Wanasafirishwa na wake zao. Kumbe kuna watu wanasafirishwa na wake zao.
Wanasafirishwa ndio.
Zile safari za watu tunazoziona kumbe mtu anasafirishwa na mkewe.
Mtu na mchumba wake.
Anasafirishwa. Hela anatoa tajiri.
Mtu na mchumba wake anaweza kutanguliza bwana nisubiri huko mimi nakuja. Sasa sisi hatuko hivyo.
Nyie wapambanaji.
Sio wapambanaji. Sio tutegemee vitu kama vile. Huwezi kuniambia mimi nasafiri, nataka kusafiri kwenda wapi? Mimi nasafiri kwa hela yangu.
Kisha ukiamua kusafiri,
Nikitaka kusafiri nikiamua na kwenda. Sawa bwana? Lakini sio kama niende kwa mtu bwana nini? Mwanamume ambaye wewe umetimia haswa, uko ngangali.
huwezi kwenda kumshambulia.
Unakwenda kulia kwa mwenzako na tena unakwenda kupiga magoti. Unamsafisha mpaka uso.
Anamsafisha nani anamsafisha mwili?
Watu wapo wanasafisha uso.
Wapo kumbe.
Wapo watu.
Kumbe akifika umepoa, umepoa.
Usimguse wewe.
Mwache tajiri.
Nini wewe?
Tajiri hujarogwa, una mbambamba.
Wewe sio gari la mchanga.
Gari mchanga maana yake ni
Gari la mchanga si la kubeba mchanga tu. Kwa nini ulijua gari la mchanga?
ofisi yako anakuchukua lini?
Nini?
Ofisi yako.
Nenda kuchukua, kwani mimi nina ofisi? Ya kwenda kuchukua huko?
Watu sio jana wamesema mwambie aje achukue hiyo ofisi yake, alafu tuone kama anaweza kuisafirisha timu, anaweza kumlipa mshahara hapa Pacome Zouzoua.
Hawa hawajitambui.
Na hawaelewi michezo ya wale wanapocheza. Na wale ndio wametakaliwe hivyo. Na wale wanaingiza chaka, hawa wapenzi na wanachama wanaingiza katika chaka la makelele, wasahau mpira wa Simba ili Simba sisi atufunge.
Kwa Yanga atafungwa na Simba.
Ndio maana yao walivyoandaa.
Na wote au
Watu watatu ndio maana yao wameandaa hivyo.
nani
Sawa? Mwanasheria wetu Simon Manara pamoja na Ali Kamwe wameandaa hivyo, wanacheza na mtandao ili kuwababaisha wanachama wa Yanga na wapenzi wao, wanapiga makelele, wanapiga makelele, wanaisahau Simba.
Simon.
Tukija tunachukua mbili au goli moja. Maana timu yangu mimi sio kufungwa goli tano leo.
Watu wanachukua ngao.
Hawezi.
Ngao watu wanachukua wanaondoka nayo.
Watu wanachukua ngao wanaondoka nayo. Ndio mchezo wao wanaofanya huo.
Propaganda hii.
Propaganda hizo.
Kwa hiyo wananchi wameamini.
Sasa mimi sishangai zinazopita katika mtandao. Na tena nawaomba wachafue zaidi.
Baadaye watajua maana
Baadaye watajua maana yangu mimi iko vipi. Waendelee kuchafua zaidi. Si matusi yao wanatukana wao. Hakuna tusi geni kwangu mimi.
umri huo.
Umri huu.
Unazo hadi mvi za kwenye nyusi.
Sana. Nitaliogopa tusi linaniua.
Alikutoboi.
Alitoboi. Na sio tusi peke yake naliogopa mimi. Hata wao wakisema tunataka kumuua huyu mtu. Siogopi, Mungu ndo kachapanga.
Uchawi tukutumie jini.
Haina tatizo.
Kinga ipo hapo.
Sawa, hii habari ya jini hiyo ndo nayo, hii hawawezi najua. Sawa?
Hawezi umemtupia majini Mayele, Mayele katupia majini Misri.
Hayo nani Mayele wasiwasi.
Itakuwa wewe hapa. Hebu angalia hapa desi.
Mayele wasiwasi wake tu, Mayele wasiwasi wake.
Jini kamfuata Mayele Misri.
Mayele wasiwasi wake. Tukenda katika mpira Mayele wasiwasi wake, hilo liache. Sawa? Umshaelewa ndugu yangu?
Kumbe hajatupiwa jini.
Hajatupiwa jini.
Yanga hamna majini.
Yeye mwenyewe tu.
Yanga majini hamna.
Hamna majini.
Ah, ndio maana uogopi wala nini?
Siogopi nani atanipiga jini.
Wazee.
Hiyo amri ya Mungu bwana, wale hawawezi nakwambia.
Ah, unakuwa ile wao ukijua huku, wewe unajua huku.
Sinzi.
Na wewe unajua huku, unajua huku.
Sinzi. Basi usiseme maneno mengi. Mshaelewa bwana?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Bwana, ni mzee.